Aragiye.
Shiramo.
Aragiye kabisa nka papa. Ngai muze mvuga neza. Umva! Mwuka! Kagera! Umva Imana! Umva Imana!
Zea pumzi kwa muda wa siku moja, masaa 24.
Niba hari ikintu gihenze kwa muganga ni umwuka. Awushi ashize ngo bamuheza fagitire bill yo kwishura wa mwuka.
Alipo sasa muda kupusha, wakampa receipt bill ambayo anafaa alipie.
Ngo bamuhaye ari imbere ya dogiteri ngo araturika ararira.
Alipoona akiwa mbele zake daktari akalia basi.
Dogiteri ngo aramubaza, urijijwe n'iki?
Naye daktari akamuuliza, je, unawalia kwa nini?
Wananiwe kwishura bile tugufashe.
Je, umeshindwa kulipa tukusaidia kulipa?
Hano tugira sociale yo gufasha ikakwishura.
Hapa kuna wafadhili ambao wanaweza kusaidia kulipa.
Ngo aramubwira ngo sindijijwe nuko nabuze amafaranga yo bile.
Akamwambia, sijalia kwa sababu nimekosa pesa.
Ikindijije, ndijijwe nuko maze imyaka 75 mpumeka umwuka w'Imana w'ubuntu, sindaje gushima n'umunsi n'umwe, nta turo ndatanga ryo gushima Imana.
Kile ambacho kimenifanya kulia na nimelia kwa maana nimesalia kwa muda wa miaka 75 nikipumua pumzi ya bure, hata sijawahi enda kanisa kushukuru, hata sijawahi toa sadaka ya kushukuru.
Ngo avuge gutyo, dogiteri nawe ikiniga cyangwa kimufata.
Naye daktari kusikia hivyo akasikia kulia, akiwa mgonjwa wala daktari wote wakalia.
Ari dogiteri, ari umurwayi, bose bararira, bibuka ineza y'Imana.
Basi wakaweza kufikiria kazi zake Mungu, kusikia neema zake Mungu, kutumia muda wako vizuri, kumtumikia muda kwa muda wako.
Ngo ubuntu umuntu wagiriwe n'Imana uzubukoresha neza, uzukorera Imana mu gihe cyawe, ni neema, ni kibali.
N'ubuntu wagiriwe
Kubimenya ni bwo buzima, fisama mahoro dashi.
nibwo buzima fisama horadashira.
Kubimenya, gusobanukirwa ibyo ni wo mugisha.
Kuyajua hayo, hiyo ndiyo baraka.
Ntabwo twaje gutembera, igihe cyacu kirabaze, igihe cyacu ni kigufi, tugomba kugikoresha neza.
Hatuja kuja kutembea. Muda wetu umehesabika, muda wetu ni mfupi, twafaa kutumikia vyema.
Umugabo witwa ni Myles Munroe
Mwana anaitwa Myles Munroe
yapfuye muri 2013, yaguye mu ndege.
amekufa 2013.
Yaravuze, avuga principe, amahame, kanuni 10 ngo zituma umuntu agira akamaro mu gihe cyiwe.
Ameweza kusema, amesema kanuni 10 ambazo zinamfanya mtu kuwa na manufaa kwa muda wake.
Amahame 10 azatuma umuntu agira akamaro mu gihe cyiwe.
Kanuni ambazo zinakufanya kuwe na thamani katika muda wako.
Aravuga ngo Bwana Yesu asifiwe, ngo ni ukuba mu buzima bufite intego.
Amen. Mary amesema kwanza ni kuwa na life with purpose.
Haleluya. Kubona abantu gusa baza barya bakaryuka, azi ko azaba iteka ryose, ni umugore n'abana biwe n'abana be n'umugabo wiwe, kirenze kwisho, ntazi ko abandi babaho, ntazi ko abandi borya, ntazi ko iminsi izorangira.
Mtu anakuwa anaamuka na kula, anadhani kwamba ataishi milele. Ako na watoto na watoto na bibi na watoto, hajui kwamba kuna watu wengine wanaishi, hajui wengine wanafaa kula, hajui kwamba nguvu zitakuja kuisha.
Nico cyatumye Yesu avuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira umuntu atakibasha gukora.
Ndio maana Yesu ameweza kusema nafaa kufanya kazi yule ambaye amenituma akiwa mchana, yaelekea usiku ambapo mtu ataweza kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Gukoresha neza igihe bivuga gute?
Sasa yamaanisha nini?
Biravuga ngo ni ukumenya gukoresha igihe cyawe neza, amahirwe yawe neza.
Kwanza ni kujua kutumia muda wako vizuri, bahati wala kibali chako vizuri.
Ariko ndi kuvuga umushumba uri hano, yemwe simuvuga.
Kuna mchungaji ako hapa Nairobi, hapa Kenya, pana mtumishi wa Mungu.
Muri iyi Nairobi, muri iyi Kenya, harimo umugabo w'Imana. Reka nanjye mbabwire umushumba we, harimo umugabo w'Imana.
Wacha nikuje nimwambie, pana mtumishi wa Mungu.
N'ubu turi mu guhura nawe, twahura nawe ni nka kwa kuri gisereke iyo no mutera salute.
Tunapopatana na yeye, mimi najihisi kumpigia salute.
Ni umushumba kabisa, ni dini, ni akwiriye kwitwa umushumba.
Yeye ni mtumishi wa Mungu. Yeye ni dini, lakini
Ndababwira impamvu zitatu. Impamvu ya mbere, yarambwiye ngo amaze imyaka igera kuri 6
anafaa kuitwa mchungaji. Sababu ya kwanza aliniambia ameishi kwa muda wa miaka 6.
azatangira Imana atitaye kuvuga ngo iki ni icya cumi n'iki.
Anatolea Mungu bila kusahau kama ni fungo la 10.
Ngiyo yayabuze azakaba nk'uko yokabira umuryango wiwe.
Hata inafika mahali anaweza kopa kama vile anaweza kopa kwa familia yake.
Kandi abwira amafaranga azatanga si makeya, azatanga 10,000 buri cyumweru, 10,000.
Kila Jumapili hutoa 10,000.
Kila wiki anatoa 10,000.
Ejo bundi umuhungu n'umukobwa, abagore, nuvo ko umuhungu n'umudamu barakoroganye abakristo biwe.
Sasa washirika wake walikuja kupigana, akawafunza kupitia neno la Mungu, hawakuweza kusikia.
Arabigisha abereka ukuntu ijambo ry'Imana ryanga. Banga kumva. Arabwira ngo ndaje mwanyu, nzova mwanyu mwarumvikanye.
Akamwambia nakuja kwa nyumba yenu, basi nitatoka kwenu mkiwa mmejiunganisha.
Yaryamye muri saro y'abakristo amezi 6.
Alilala katika sitting room kwa muda wa
Kwezi kwa gatandatu gushize,
mwezi 6.
miezi ishize, umugabo n'umugore bariyunga.
Ilipoisha basi mume na mke wakakuja kwa pamoja.
N'ubu babanye neza.
Wa sasa wanaishi kwa amani. Mpige makofi.
Yakoze akantu ejo bundi,
Alifanya kitu kingine kanishangaza.
ariko nubwo usinziriye, hariho apasi umusinzira.
Numusinzira.
Narivuze ngo nubwo usinziriye, hariho abandi babakora.
Hata kama umelala,
Haleluya.
pana wengine wanafanya bado kazi.
Birumvikana bariho bakora. Ejo bundi yakoze akantu, ndamubwira ngo wa mugabo wewe ni izihe mbaraga zagushoboye?
Bizabasha kugusa. Kuna kingine amekifanya, mimi nikamwambia ni nguvu zipi ambazo zimekuwezesha?
Arambwira ngo yumvishe ngo yemeye umuhamagaro w'Imana,
Akaniambia kwamba ameitika mwito wa Mungu.
yemeye gukorera Imana.
Ameitika mwito wa Mungu.
Amaze uwo nguwo ngo muzojane muherukane na yo.
Alafu unaanza kujikompea na huyo.
Uri mu kwiba n'icyacu mukamara umwaka iki nawe uri
Unaiba fungo la 10 kabisa.
Ibihumbi azata uko nanone uko yarita yabitanze.
Hadi leo Jumapili akikosa anakopa, anaenda anachukua kwa mkopo.
Iyo yabibuze azabikaba akabifatira amakredi. Kabwira Imana ngo Mana, ngo iyi ni inzu yawe, iyi ni famiye yawe, ngo kubera iki nkorera famiye yanje nuko nkibagirwa gukorera famiye yawe, kandi naje ndi muri uwo muryango.
Anasema Mungu, hii ni nyumba yako. Kwa nini nitumikie familia yangu? Na alafu nasahau kutumikia familia yako. Na mimi ni mmoja wako wa hii familia.
Tekereza abakristo bamwe nawe wigere wewe uri mu kumara ukagenda ukananirwa gutanga 100.
Sasa jipime. Jipime, unashindwa kutoa 100 moja, 100.
Ariko abakristo b'imperuka ni ukuri kw'Imana biteye ubwoba, biteye n'agahinda, biteye agahinda.
Inaogopesha na ni ya huzuni.
Ubushize iwacu narabyigishije, ndababwira ngo muza mwinyaga mwenyine,
Nimeweza kufunza hapo kwetu. Nawaambia kwamba mnajiibia wenyewe.
kuko muri aya mahame nababwiye harimo ihame rivuga ngo gutanga icyacumi ni ihame ryo kubiba no gusarura, ni ihame, ni kanuni ya kupanda na kuvuna.
Kwa maana katika kanuni hizo mojawapo ni hii. Ni kanuni ya kupanda na kuvuna.
Ubiba bikeya asarura bikeya, ubiba byinshi.
Ukipanda machache basi utavuna machache. Ukipanda mengi
Ndabarahiriye imbere y'Imana nzofasha urubanza.
basi katika niko mbele zake Mungu.
Umunsi umutima wanje wasobanuye gutanga icyacumi neza,
Siku nimeweza kuelewa kutolea Mungu fungu la 10.
ngo niwo munsi ubukene bwavuye mu wanje.
Hiyo siku umaskini umeondoka kwangu.
Ni ukuri kugeza n'ubu nyine ubukene bwarashize mu wanje, ariko kuva umunsi sobanukirwa gukiranuka ku cyacu,
Hiyo ni ukweli. Hadi wa sasa umaskini uliondoka kwangu. Kutoka siku ambayo nimeweza kuelewa kukuwa mwenye haki kupitia fungu la 10.
ntiwobyumva,
Huwezi ukaelewa.
ntiwobyumva.
Huwezi ukaelewa.
Satani ko ndumva umugenzi wanje usara igifaransa gashaka kumugora, kandi gaje ndi mu francophone pi nzoza ngaruka, je ndi mu francophone pi, ndi mu francophone, igifaransa ndakizi, igifaransa kizi kutonzi ikinyamurenge, niko kuri.
Shetani uzazugaruka. Yeye ni anajua Kifaransa. Yeye anajua French. Yeah.
Baza Billy Graham yaravuze, nako Zakarias yaravuze
Zakaria ameweza kusema
ejo nawe naza two tubona oncle yaravuze ngo Satan ngo il est grand stratège, ngo il sait utiliser toute la situation pour combattre la personne. Satani ngo agira imbinu nyinshi,
shetani huwa na mbinu nyingi,
ngo azahindura igihe cyose umuntu agezemwo
anabadilisha majira yote ambayo mtu ako kama kifaa cha kumpiganisha.
intwaro yo kumurwanya. Wakena
Ukikaa katika umaskini, shetani anakuja kushambulia.
umwanya wa Satani kukurwanya, wakira ni umwanya wa Satani kukurwanya.
Ukiwa basi tajiri, shetani huja kushambulia.
Mwagubwa neza mufite amahoro n'umugore ni umwanya mwiza wa Satani kukurwanya.
Mkiwa na amani katika nyumba, ndio muda wa shetani kushambulia.
Situation yose ugezemo izihindura intwaro yo kukurwanya.
Katika situation zote anazitumia kama kupiganisha.
Waba mwiza ku isura ni uburyo bwiza bwo kukurwanya, kugira ngo wibone ngo wowe uri mwiza.
Ukiwa mzuri kwa urembo, ni njia nzuri ya shetani kupiganisha, ili ukuje kujigamba, ujione wewe ni mrembo wala mtanashati.
Ese nzantangara abantu baza bagenda bahumirije ngo barabwiye ngo ni beza, ngo bafite izuru ryiza.
Mtu anafumba macho kwamba ameambiwa yeye ako na pua nzuri.
Hari itari zava mu kimyira,
Je, kuna ile ambalo halitoki makamasi?
hari izava mu isukari,
Kuna ile ambalo linatoka na sukari? Yote ni ati ako na mguu mzuri.
ngo agira imirundi myiza. Hari uzi ugendera kuri ane, twese tuza tugendera kuri ane.
Kuna ile ako na miguu nne, yote ni miguu mbili.
Ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi, nta muntu uruta undi.
Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Hakuna yule ambaye ako juu ya mwingine.
Haleluya!
Haleluya.
Kumenya gukoresha neza ni ukumenya gukoresha igihe cyawe neza, amahirwe wahaye n'imbaraga wahaye.
Kujua kutumia muda wako vizuri. Ni kutumia muda wako vizuri, nguvu ambazo umepewa.
Kabiri, twihuta.
La pili, tukienda kwa kasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngo ni ukwita ku byo ushinzwe
Basi ni kujumuika kwa yale ambayo umepewa kama jukumu na unatumia vizuri kwa muda wako.
ukabikoresha neza mu gihe cyawe. Niba uri umuririmbyi, icyo gihe gikoreshe neza.
Kama wewe ni mwimbaji, tumia vizuri.
Hano nabonye muri abaririmbyi beza, Ariko wenda se sineretswe ngo ndebe kuko mwe sinabaye nko kubita njimbere ngo ndebe kuko munyene ibyo muririmba ari byo.
Mwumve cyane.
Cyangwa se noba nabimenye, ariko icyo sicyo cyanzanye.
Sijaweza kuzoom. Sijakuja kuweza kuwaelezea.
Naje kubwiriza, sinaje kwerekwa.
Nimekuja kuhubiri, sijakuja kufunuliwa.
Ariko Yesu yatugiriye neza na byo biduheza.
Yote yanakuja. Mungu akitubariki yote yanakuja.
Iyo yatugiriye neza bizaduheza. Umuntu azatera indirimbo, yatera indirimbo gutya, umwuka akamakubwira ngo uriya hari ni naha gusa, aha ntibibayo.
Mtu anakijaribu kuimba, Roho anakuambia kwamba ni hapa, hayako hapa, ni kwa mdomo tu.
Ugasigara umureba nyine, asigara abyina, ugasigara umurebera, tubukimurebera ahangaha.
Sasa akiimba, akiruka, sisi tunatazama mdomo.
Yavuze yiterera gutya, umwuka akamubwira ngo uriya hayitera ni byo, abibamwo, abibamwo.
Akiruka, Roho ananiambia vile tu anavyoruka, anaishi kabisa, anaishi hayo maisha.
Byose byo twaje kuvuga,
Sijakuja sasa kunena hayo.
twaje kubabwira ngo ni ukumenya gukoresha impano nziza Imana yaguhaye.
Nimekuja kuambia ni kujua kutumia karama vizuri ambayo Mungu amekupa.
Data we, ntiwacuranga neza? Niba Imana yaguhaye gucuranga, curanga neza, curanga neza.
Anapiga vizuri. Ni Mungu ambaye amekupa, upige
Bangukubita ngo twumve,
shamo pade neza.
twumve ko twumve. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Ndakoresha umwanya wanje neza mu mwivuga neza ngaho ngaho neza ngaho ngaho tukuze.
Nitatumia muda wangu vizuri. Kuja haraka.
Ana mbingu zimefunguka ye, na Yesu mkono wa kuume akinitazama kwa macho. Oh, oh, oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turagera hahandi wari ucuranze ugeze, wari ugiye gutangira. Nari ngiye gucuranga nkaho bageze, twageze nko ku ihudumu yo kuwa gatanu, apana kuwa kabiri. Ariko Imana igufashe nk'umuhishurire neza.
Amen. Mungu Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nari mvuze ngo kumenya gukoresha igihe neza ni ukumenya gukoresha neza impano y'Imana wahawe.
Nilikuwa namaanisha kwamba kutumia muda wako vizuri ni kutumia vizuri karama ya Mungu.
Gukoresha impano wahawe y'Imana ni iki?
Tumia vizuri karama ya Mungu.
Ni ukuyikoresha kugira ngo Imana
Ni vile ambavyo Mungu amekupa karama, basi Mungu atukuke.
abe ari ihabwa icyubahiro. Nuririmba, Imana ihabwa icyubahiro.
Unapoimba, Mungu atukuke.
Nucuranga, Imana ihimbazwe.
Unapopiga keyboard, Mungu atukuke.
Niwerekwa, Imana ihabwa icyubahiro.
Ukifunuliwa, basi Mungu atukuke.
Haleluya.
Amen.
Byose bikorerwa kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Yote yafanyike ili jina lake Mungu litukuke.
Uzi ukuntu abantu barimo gukoresha impano zabo nabi, yatangira kwerekwa akamadandaza impano akamayidandaza, yatangira kuririmba ageze mu rwego rwo kuvuga ngo ni umuririmbyi ku giti cyiwe, akaza amasigara muri petition ngo yakoze igitangaza, wakoze igitangaza.
Wajua kuna vile watu wanatumia karama yao vibaya. Akijaribu kufunuliwa, anaanza sasa kuiuza karama ya Mungu. Anaanza kuiuza. Akianza kuimba, basi akaanza kusema yeye ni mwimbaji kibinafsi. Sasa anabaki anafanya practice yake peke yake. Oh, amefanya muujiza.
Haleluya.
Amen.
Si ibyawe ukiza uvuga ute?
Si yako. Uanze kunena.
Kumenya gukoresha igihe neza ni ukumenya gukoresha impano Imana yaguhaye, ukayikoresha neza kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro.
Kutumia muda wako vizuri ni kutumia karama yake Mungu ambaye amekupa. Unaitumia vizuri na Mungu aweze kutukuka.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Atukuzwe Mungu wa milele.
Tumpe Bwana utukufu.
Gatatu.
La tatu sasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngo ni ukumenya ko igihe cyawe kitagira gute?
Ni kujua
Nanditse nabi, ariko kiravuga ngo ni igihe kigira iherezo.
kwamba kuna ukomo wa maisha yako wala mwisho wa maisha yako.
Haleluya. Ni ugukora igihe ariko uzi kuko gifite iherezo, kidahora.
Ni kujua kwamba kuna mwisho wa maisha yako.
Wengi wetu walikuwa matajiri na wenye sura nzuri, sasa ni marehemu. Zabona intwari z'Imana mu ijuru we, zimwe zagendeye. Oho, tuzabona Rugagaza wakoreye Imana, amarembo niyugururwayo. Zabona intwari z'Imana mu ijuru, zimwe zagendeye i Kampala we, zabona Kabuye wakoreye Imana, amarembo niyugururwayo. Igihe cyacu ni kigufi, tigihoraho.
Muda wetu una ukomo.
N'aba bandi bagiye ntacyo bakoze.
Kuna wale ambao wameenda,
Abasore beza bitondaga bari barinze ubusore bwabo, abakobwa bari barinze ubwari bwabo.
wavulana ambao walikuwa watulivu na basi wameweza kushikilia vyema.
Pana ya mabandi yinjiye mu ikanisa ari mu kuririmba yarakuyemo amada, abandi kandi batarihanye mabadesirayela.
Kuna mabanda ambao wameingia katika kanisa, ni waimbaji wameweza kutoa mimba, wanaanza kunena kinyume na yale ambao naamini.
Abo ngabo barinze ubwiza, barinze ubusore bwabo, bagiye bareba ugenda.
Hao basi wameweza kujilinda, basi wameingia katika ufalme wa Mungu.
Igihe cyacu ntigihoraho, ni kigufi cyane.
Basi ujue kwamba muda wako una ukingo wala mwisho.
Koresha neza neza, ukoresha neza mu gihe cyawe.
Basi utumie vizuri, utumie vizuri, utumie vizuri.
Odi mwaye lasime
Utumie vizuri muda wako.
Nabanye n'inshuti yanjye umuhungu witwa ngo ni Ndahangiye, yari inshuti yanjye magara.
Kuna yule ambaye alikuwa tunaishi na yeye anaitwa hivyo.
Twarasenganye cyane.
Tumeomba na yeye.
Ariko Mana we, zabone twarize Imana mu ijuru zimwe zagendeye sasikawe, nzabona Ndahanyi wakoreye Imana amarembo niyugururwa we. Ndahanyi amaze ibyumweru 3 muri koma.
Alipokaa kwa muda wa wiki 3 akiwa mahali mahututi, akaona malaika wamekuja wengi, wakaona amekuja kumulaki.
Umunsi ngo yari agiye kugenda ngo abona kuko abamarayika igicu cy'abantu benshi ngo kiza kumwakira, arakubika araririmba.
Akaanza kuimba akiwa amekalia kwa muda wa miaka 3 kwa mahali mahututi, akajaa roho na kazi zikasimamishwa.
Yari amaze iminsi umwe 3 muri koma, aruzuzwa. Seyashika imirimo irahagarara. Abadogiteri baraza, induru yazavuze induru zagenze gute?
Madaktari wakakimbia wote, wakaanza kuzua ni yapi.
Ngo baravuga ati arabwira ati muceceke, abanyakira ko ndababona hafi yacu.
Wakasema tulia kwanza, malaika wamekuja kumulaki.
Ariko niba bazoza kwakira nawe, niba bazoza kukwakira naje ni ukuri kw'Imana, naje abamarayika bazonyakira.
Je, ni akina nani watakuja kukulaki? Ni akina nani watakuja kukulaki? Na mimi ukweli wa Mungu, na mimi malaika watanilaki, watakuja kunilaki.
Igihe cyawe ntigihoraho, tuzohoraho n'aba bandi bagiye.
Muda wako ujue utaishi, haitaweza kuishi. Na wale ambao wameenda, kuna yule ambaye ameweza kuambia kifo, akaambia kifo na kufahamu kwamba unanga huruma, siku itafika utanibeba, si eti tutaishi na wewe, lakini wacha nikuombe moja, basi uniandae kabla unichukue.
Umugabo umwe ngo yigeze kubwira urupfu, ngo arabwira ati wa rupfu we, ndakuzi kuko nta mpuhwe ugira, uzojana. Barase ngo turakora ubwo tubaye inshuti se ngo tuzojana. Ariko reka ngusabire ikintu kimwe, uzonteguza umunsi uzoza kunjana. Kujana ko ndabizi ko uzojana, ariko uzonteguza.
Najua utanichukua, lakini uniandae.
Urufata ivyo biroroshe cyane.
Basi kifo kisema ni ukweli.
Baratuye, baratuye, baratuye.
Wakaishi na msichana akakuja, ikamkia na akaolewa.
Umukobwa aragiye, burakeye, burakeye, umugabo baramujanye, burakeye, burakeye, ngo buce nijoro ruraza rurakomanga, ejo nzokujana.
Usiku akasikia kifo kimebisha, kesho nakuja.
Wa mugabo ati sinakubwiye, sinakubwiye ngo uzonteguze, wowe uri gito cyane.
Kifo akasema simekuambia uniandae wewe.
Urufata ahubwo ntugira ubwenge.
Kifo akasema siku nimebeba mtu fulani, si nilikuwa nikikuandaa.
Umunsi njana nyanaka sinaza nguteguza, tuzubona umunsi uzoza ugenda rangata.
Siku ambayo utafika hapa Lang'ata, jua kwamba umeandaliwa, anytime na unaweza enda.
Burya urupfu ruguteguza kugira ngo turu ni turu yawe iragereje, nawe iregereje. Burya ngo ruguteguza rukatubwira ngo nawe uragiye.
Sasa hapo kifo kimekuandaa,
Igihe cyawe ntigihoraho, ruza rutwara abatoya kandi ikibi cyayo.
ujue kwamba muda wako huwezi ishi milele. Uchukua wadogo na siku
Imibereho y'umuntu ni ibanga rikomeye.
sasa kuishi kwa mtu ni utasa,
Azamenya iminsi ishize, ntamenye isigaye.
anajua kwamba anajua siku ambazo zimepita, lakini hajui kesho.
Ejo ni ibanga ry'Imana. Ariko yaba myinshi yaba mike ntacyo bitwaye.
Na kesho ni siri ya Mungu. Zikiwa nyingi wala chache ni siri ya Mungu.
Ikitureba gusa twebwe ni ukumenya gukoresha neza igihe cyacu twiho.
Sasa vizuri kwetu ni tujue kutumia vizuri muda wetu, kukuja vizuri yale ambayo tunabeba kwa ukasi.
Ejo tujanye byihuse, izo tujanye byitonze, ntacyo bitwaye. Iki twebwe kitureba ni ukumenya gukora neza, ni ugukora umurimo w'Imana hakiri ku manywa, ijoro ritaraza.
Sasa jukumu letu ni kutumia muda wetu vizuri, kufanya kazi za Mungu ukiwa bado mchana.
Barashaka kwinginga kuja gukora umurimo w'Imana.
Bado wanakusukumia kumtumikia Mungu.
Akwakiniye. Yeremiya yaravuze, Yeremiya yarahanuye, aravuga ngo havumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana yagonona.
Yeremia amesema, Yeremia ameweza kutabiri akasema, alaaniwe mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi ya Mungu akijisukuma.
Avumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana bamusunika.
Alaaniwe yule ambaye anatumika kazi ya Mungu kana kwamba anasukumwa.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Urwandiko rw'Abaroma 12 umurongo wa 12.
Warumi 12:11.
Haba ngo ntimukabe abanyabute, ngo ahubwo mukorere Uwiteka mufite umwete.
Yego.
Urwandiko rw'Abaroma 12 umurongo wa 11.
Warumi.
Ntimukabe abanyabute, ahubwo ngo mukorere Uwiteka mufite umwete wose. Kera twaje. Bwana Yesu asifiwe. Ngitegereje umusobanuzi. Reka dufatikanye gusoma abafite Bibiliya.
Basi tuungane kusoma kwa wale ambao wako na Biblia.
Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana ibice 9 n'umurongo wa 4.
Yohana 9 mstari wa 4.
Abafite Bibiliya y'Ikinyarwanda bafasha gusoma cyangwa se Igiswahili.
Yohana 9:4.
Yego.
Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kare, hakiri
Kwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kare.
ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora.
Yego. Bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Amen.
Amen.
Data, turagushimiye kuko tugiriye neza. Umwanya tubaye imbere y'ubwoko bwawe bungana butya. Uhimbazwe Data buja kuko ufite imbaraga n'ubushobozi. Ndagushimira kuko waturinze tukatugeza uyu munsi. Duhagaze imbere y'ubwoko bwawe Imana bungana butya, twebwe ntacyo dushoboye, nta n'ico twobasha, Ariko turasaba Umwuka Wera w'Imana kudushoboza Mana, duheze guhishurirwa kuvuye mu ijuru, twe kuvuga amagambo yacu ahubwo tuvuga amagambo duhinduka impanda, nawe tuvuganire mu Mwami Yesu, tuvugiremo kugira ngo dushitse icyo ushaka ku bwoko bwawe Mana. Ubwoko bwawe buheze Mwami Yesu kwakira no gusubizwa. Iri jambo rize ari igisubizo, rize ari umuti, rize ari ihamba Mana igomba kudutunga muri uru rugendo. Zose fitikanyirize hamwe kugira ngo dushobore kugarukire none n'ibihe bidashira, mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen.
Amen.
Ndashima Imana ise w'Umwami wacu Yesu Kristo
Namtukuza Mungu Baba wake Yesu Kristo
utugejeje muri kino gitondo cyane cyo ku cyumweru.
ambaye ameweza kutufikisha asubuhi ya leo ya wiki ya Jumapili.
Imana yabikoze ihabwa icubahiro.
Mungu, matokeo mema ambayo yanatoka, yaani kumtumikia Mungu kwa kipindi chako
Mu yandi magambo, gukorera Imana mu gihe cyawe n'inyungu ziza zivamo.
na manufaa ambayo yanatoka kumtumikia Mungu.
Dusomye amagambo ya Yesu.
Tumeweza kusoma maneno yake Yesu ambayo ni mazungumzo alikuwa na wanafunzi wake wakiwa wanatembea, walipofika mahali, amen, kwamba Injili ya Yohana, huyu Yohana ni mmoja wao kwa wale ambao ni wanafunzi wake 12, na ni yule ambaye alikuwa mdogo katika miongoni mwa wengine, yitwa ko ariwe mwanafunzi ukundwa, kubera ko ibihe byose yahoze bugufi bwa Yesu.
Iki ni ikiganiro yakoze n'abigishwa biwe, ngo barimo bagenda ngo bashike ahantu. Haleluya! Kuko ubutumwa bwiza bwa Yohana, uyu Yohana ni wa wundi mu ntumwa 12 za Yesu, kandi uyu Yohana ni wa wundi wari mutoya mu bandi bigishwa. Uyu ni Yohana witwa ngo ni mwanafunzi mpendwa wa Yesu, sababu ngo alikuwa wa kila wakati akiwa karibu ya Yesu. Napenda sana kusikiliza maneno ya Yesu akiwa karibu yake,
Yabaga ari umuntu ukundaga kumviriza Yesu amwegereye, alikuwa karibu naye akiwa kifuani mwake, bigatuma yitwa rero umwigishwa ukundwa.
amwegereye cyane, ngo yari mu gituza cyiwe, ngo bituma yitwa ngo ni mwanafunzi mpendwa. Uyu Yohana
Yohana huyu,
ubutumwa bwiza ko ari bubwira ko bwita Yesu.
injili hizi kuna vile ambazo ziweza kumuita Yesu.
Matayo yise Yesu nk'umwami,
Mathayo ameweza kumutaja kama mfalme, naye Marko akamuita kama mtumishi,
Mariko amwita nk'umukozi, Luka amwita nk'umuntu,
Luka akaweza kumunena kama mtu.
ariko Yohana we ntiyamwita umwami, ntiyamubona nk'umukozi, ntiyamubona nk'umuntu, ariko amubona nk'umwana w'Imana.
Basi Yohana yeye hakuweza kumunena kama mfalme wala mtumishi wala mtu, basi akamuona kama mwana wa Mungu.
Nico cyatumye atangira kuvuga.
Ndio maana ameweza kumzungumzia alipoanza.
Ntabwo yagiye, Matayo yagiye avuga ibisekuruza ngo uyu yabyara, uyu yabyara, uyu yabyara,
Mathayo ameweza kusema kuhusu
ariko Yohana we yamye atangira avuga ngo mbere na mbere hariho Jambo,
lakini Yohana kwanza amemtaja akisema tangu awali palikuwepo Mungu, na neno alikuwa Mungu, na alikuwa karibu na Mungu, na hakuna kile ambacho kimeumbwa bila kuumbwa na yeye.
kandi uyu Jambo ngo yari Imana, yahoranye n'Imana, nta cyaremwe kitaremwe nawe. Ngo yaje mube, ariko abe ntibagize gute?
Amekuja miongoni mwake, lakini wake hawakumkubali.
Ntibamwemeye. Icyakora ngo abamwemeye bose ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana.
Lakini wale ambao wameweza kumkubali, ameweza kuwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
Nza numva abantu bamwe bavuga ngo kwitwa abana b'Imana, siko byanditse, zo kuba abana b'Imana.
Unasikia kuna wale ambao wanasemanga ni kuitwa, si kuitwa bali ni kuwa wana wa Mungu.
Igice cya mbere yakivuzemwo ukuntu Imana yabuze, ukuntu yerekanye Imana, umwana yerekanye Yesu nk'Imana.
Sura ya kwanza ameweza kufunua Mungu kama Yesu kama Mungu.
Igice cya kabiri akora igitangaza cyane mu bukwe bw'i Kana y'i Galilaya.
Sura ya pili akafanya muujiza katika harusi.
Igice cya gatatu ahura na Nikodemu, avuga hejuru no kuvuka ubwa kabiri.
Sura ya tatu akapatana na Nicodemus, akamzungumzia kuzaliwa upya.
Igice cya kane aho avuga amakuru y'uyu Musamariya.
Sura ya 4 akazungumza habari kuhusu huyu Msamaria.
Igice cya gatanu akiza umugabo wari umaze imyaka 38 arwaye.
Sura ya 5 akaponya yule ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa mwaka wa 35.
Igice cya gatandatu avuga ukuntu Bwana Yesu asifiwe sana, agaburira, akora ibitangaza byo kugira abantu.
Sura ya 6, amen, akawalisha watu.
Igice cya karindwi avuga Yesu kuko ari isoko y'imigezi.
Sura ya 7 akamnena kama yeye ndiye chemchemi ya maji.
Igice cy'umunani avugamo amakuru y'umugore wafashwe asambana.
Sura ya 8 akazungumza na yule mke ambaye ameshikwa kizini.
Igice cy'icyenda avuga uyu mugore utwaje,
Sura ya 9 sasa akazungumza haya.
ni we tugiye kuganiraho bukeya.
Nataka sasa tuzungumze haya.
Barimo bagenda ngo bahura, basanga umuhungu warwaye wari impumyi kuva avuka.
Walipokuwa wakitembea, wakapatana na yule ambaye alikuwa kuna ulemavu wa upofu. Ego.
Abigishwa ngo bamubonye ngo babaza Yesu, barabaza ngo ese uyu ni we wakoze ibyaha cyangwa ababyeyi biwe ni we bakoze ibyaha?
Na wanafunzi walipomuona wakamswali, je, huyu ndiye ameweza kutenda dhambi wala wazazi wake ndio wameweza kutenda dhambi?
Uzi impamvu bamubajije icyo kibazo?
Wajua kwa nini wamemswali hivyo?
Abayuda ngo ntibemeraga kuko umwana yogirwaho cyangwa umuntu wese yogirwaho n'ikibi
Wayahudi hawakuwa wanakubaliana kwamba mtoto anaweza pata matokeo mabaya bila kutoka kwa dhambi zake wala dhambi za wazazi wake.
ngo bitavuye ku byaha byiwe, ngo cyangwa ku byaha by'ababyeyi babo. Nicyo cyatumye babaza Yesu gusa.
Ndivyo maana walimswali hivyo.
Yesu asubiza amagambo meza, arababwira ngo ari uyu nta cyaha yakoze, ari ababyeyi biwe nta byaha bakoze, ariko byamereye gutya kugira ngo imirimo y'Imana yerekanwe kuri we.
Na Yesu akajibu vyema, akawaambia, Kama ni huyu hakutenda dhambi, wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini amefanyika hivi ili kazi zake Mungu zidhihirike kwake.
Aravuga ngo nkiri mu isi ndi umucyo w'isi.
Akasema nikiwapo ulimwenguni, basi mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ngo amaze kuvuga aya magambo, ngo yika hasi, acira ngo amacandwe, atoba kondo, ngo amusiga ku maso.
Baada ya kutaja hayo, akaweza kutulia chini, akaweza kutema mate, basi akaweza kutengeneza udongo katika udongo na akampaka mate.
Ngo amaze kumusiga ku maso, amwohereza i Silowamu kidendezi.
Baada ya kumpaka kwa macho, akamtuma aende kwenye Siloamu
Silowamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Birika nje ndiko twavuga.
kidendezi niki yego birika, akamwambia aende basi kuoga.
Birika arambwira ngo amugenda ngo ajeyo koga. Amaze koga ngo agarutse, agaruka yahumutse.
Baada ya kuoga kurudi, akaja basi akiwa naona.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Noneho ku gicenda no ku murongo w'umunani n'uw'icenda havuga amagambo ngo haravuga ayo magambo ati abahoraga bamubona asabiriza, yicaye asabiriza, ngo barabazanye, ese uyu si wa wundi wicaraga asabiriza?
Sasa kwa mstari wa 8 na 9 akazungumza maneno, akasema hivi: basi wale ambao walikuwa wakimuona akiwa yeye bado akiomba, wakaswali, je, huyu si ni yule ambaye alikuwa akiisha kiomba?
Bamwe ngo baravuga ngo niwe, abandi ngo siwe.
Wamoja wakakubaliana ni yeye, wengine wakakataa, naye akasema ni mimi.
Nawe arababwira ngo ni jewe. Ngo ababwiye ngo niwe, ngo bamubaza amakuru ukuntu yahumutse.
Alipojishuhudia kwamba ni yeye, basi wakamswali vile ambavyo amepona.
Aravuga ngo haje umugabo, araza ngo amare gushika, ategeka acira amace mu geta atoba agataka aransiga, antegeka kuja koga, ngarutse ndahumuka.
Akasema pamekuja mme, basi akaja akaamua, akatema mate, basi akaweza kunipaka matope, akaniamuru kwenda kuoga. Basi kurudi nikapata nimefunguliwa macho.
Ngo Abayuda ntibabyemera,
Wayahudi hawakukubaliana na hayo, wakayakataa.
ntibabyemera ko ari ukuri. Ngo barashana abashyira Abafarisayo.
Sasa wakaenda kwa Mafarisayo, na Mafarisayo ndio walikuwa sasa viongozi wa dini.
Abafarisayo icyo gihe nibo bari abakuru b'idini ry'Igiyahudi, Judaism. Ngo bashike barababwira ati uyu muntu yahoraga ari impumyi, none yavuze ngo yahumuka.
Sasa wakaweza kuambia kwamba huyu ameishi na ulemavu, lakini sasa ameweza kufunguliwa macho.
Amakuru yatubwiye ntitwayemeye, nimumubaze.
Sasa naweza mswali.
Abafarisayo baramubaza, baramubaza se zagenze gute?
Wakamswali, je, ni nini kimetendeka?
Asubiramo amakuru yose nk'ayo ngayo.
Basi akaweza kuambia historia, na wao hawakukubaliana na hayo.
Nabo ngo ntibemera, batumiza ababyeyi, baravuga ngo mwabyeyi nimuze.
Wakaita wazazi, wakasema wazazi kujeni.
Ababyeyi baraza, bababaza ibibazo bitatu, ariko ababyeyi basubiza bibiri, icya gatatu barifata.
Nao wazazi wakaja, wakawaswali maswali tatu, lakini wakaweza kujibu maswali mawili. La tatu wakajizuia.
Icya mbere barababaza ngo mwa babyeyi muremera ko ari uyu mwana n'umwanya?
La kwanza wakawaswali, je, wazazi mwakubali kwamba mtoto ni wenu?
Uyu mwana ko ari n'uwanyu?
Kweli mtoto ni wenu?
Icya kabiri muremera kuko yavutse ari impumyi?
La pili, mwakubalia kwamba amezaliwa akiwa na ulemavu wala upofu?
Icya gatatu none icyatumye abona ni ikihe?
La tatu, ni nini ambacho kimesababisha yeye kuona ni nini?
Ababyeyi basubiza ibibazo bya mbere, baravuga ngo yego uyu ni umwana wacu.
Wazazi wakaweza kujibu maswali, wakasema ndivyo, huyu ni mtoto wetu.
Icya kabiri turemera ko yavutse ari impumyi, ariko icya gatatu icyatumye abona ntitukibizi, nawe ni mukuru mwibarize.
La pili, amezaliwa akiwa na upofu. Lakini la tatu, uponyaji wake sisi hatujui, naye ni mkubwa, basi mnaweza mswali.
Nasomye commentaire y'ijambo ry'Imana,
Nimeweza kusoma comments
ubusobanuro comment cyangwa se ufafanuzi wa Biblia,
ego.
Birambwira ngo
Basi kaweza kuniambia
aho umuntu yahuriye na Yesu
pale ambapo mtu anapatana na Yesu hakuna mtu mwingine anaweza shuhudia, ni yeye pekee ambaye anaweza kujua.
nta wundi muntu uhazi, wenyine ni uhazi. Ababyeyi bawe ntibosobanura umunsi uhura na Yesu, inshuti zawe ntizizi umunsi wahuye na Yesu.
Wazazi wako hawawezi kuweza kueleza, marafiki zako hawawezi kueleza siku ambayo umepatana na Yesu.
Umuririmbyi aririmba aravuga ngo Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
Mwimbaji akaimba haleluya, haleluya, akaimba hivyo kuko umuntu abasha kunkura ibyaha byanje.
Siku kuu, siku kuu aliponiokoa Yesu.
Umunsi mukuru, umunsi mukuru ubwo Yesu yankizaga.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, asifiwe Yesu.
Aravuga ngo sinzibagirwa igihe Yesu yakiza.
Akasema kwamba siwezi sahau siku ambayo ameniponya, ambayo nimepatana na Yesu, siwezi sahau.
Munsi nahuye na Yesu nanje sinzawibagirwa, sinzawibagirwa kabisa.
Hata mimi siwezi nikasahau.
Ukabingo Minembwe basanga,
Nilikuwa siwezi sahau, siwezi sahau, siwezi sahau.
sinowibagirwa uwo munsi, sinowibagirwa uwo munsi. Imyaka mirongo myinshi yashize sinzamwibagirwa.
Miaka mingi imepita, siwezi nikasahau siku hiyo.
Ariko mama ntiyo gusobanura, mudamu wanjye ntiyo gusobanura, nico cyatumye bamubwira ngo ariko ngo hari impamvu yifashe.
Mama hawezi eleza, hawawezi eleza, ndo maana lakini pana sababu ambayo wao kujishikilia.
Kubera iki?
Kwa nini?
Ngo Abayuda, abakuru b'amadini, abakuru b'Abayuda ngo bari baraye bavuze ngo uzemeza ko Yesu ari Kristo
Viongozi wa madini walikuwa wametoa sharti kwamba yule ambaye atakukubaliana na Yesu basi atengwe katika sinagogi.
ngo azacibwe mu isinagogi. Haleluya.
Amen.
Ngo baragaruka baramubaza
Basi wakakuja tena wakamswali, je, huyu ambaye amekuponya unaweza taja nini kuhusu yeye?
ati se uwo nguwo waguhumuye uramuvugaho iki? Bati ni umuhanuzi.
Akasema yeye ni nabii.
Ni umuhanuzi.
Aje nabii?
Haleluya.
Je, nabii?
Ngo baragaruka baramubwira ati twebwe ntitwemere Musa,
Tena hawakukubaliana na hivyo, Wakarudi tena.
uwo tutwemera kabisa. Ngo abwira ijambo ryantangaje neza, aravuga ati ayo yose muhamuvuga uko ameze kose njyewe simbyitayeho, icyo nzi gusa ni kimwe, nari impumyi none ndabi.
Akawaambia neno tena la kushangaza, akasema haya yote ambayo mnayozungumzia vile ambavyo alivyo, mimi sishughuliki. Kile ambacho nashuhudia ni kwamba mimi nilikuwa kipofu, kwa sasa mimi nimefunguliwa macho. Imani shime.
Haleluya.
Amen.
Ngo barambwira ati se, ngo basa kumubaza kandi, ngo barabwira ati si igitangaza, murashaka namwe kuba abigishwa biwe?
Sasa tena wakamswali. Tena wakamswali. Sasa mnataka nanyi pia kuwa wanafunzi?
Ngo bamamutuka ati tugende, twebwe turi abigisha ba Mose.
Wakamwambia nenda zako, sisi ni wanafunzi wake Musa.
Ngo bamuta hanze, bamutaye hanze, Umwami Yesu ngo aramusanga.
Wakamrusha nje. Walipomrusha nje, naye Yesu akamkujia.
Haleluya.
Haleluya.
Aramubaza ngo ese mbese wizeye Yesu?
Akamwambia, je, umemwamini Yesu?
Uwo ninde nkamwizera?
Ni nani huyo mimi kuweza kumwamini?
Ngo aramubwira ngo n'uyu nguyu muvugana.
Akasema ni huyo ambaye mnazungumza naye.
Ngo muri uwo mwanya Abayuda nabo baraza.
Muda huo na Wayahudi wakaja.
Ngo bashitse, Yesu avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo naje mu isi kugira ngo ababona bahume, n'abahumye nabo bahumuke.
Walipofika, Yesu akazungumza neno nzuri. Akasema nimekuja katika ulimwengu ili wale ambao wanaona waweze kufunikwa, na wale ambao wameweza vipofu waweze kuona.
Ayo niyo makuru, iyo niyo nkuru niyo ivuga.
Haleluya. Sasa hiyo ndio historia, na mimi ndo nataka nizungumzie.
Nishimwe bukeya niyo mvuga. Reka dusome kuri murongo rero twasomye.
Wacha sasa turudie katika kiini hiki.
Nkwiriye gukora umurimo wantumye hakiri ku manywa, dore bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora.
Nafaa kufanya kazi ikiwa bado mchana, inaelekea usiku, pale ambapo mtu hawezi kufanya.
Amanywa ni ayahe? Amanywa ni ryari? Mucana.
Mchana ni lini?
Ko turavuga hejuru yo gukorera Imana mu gihe cyawe,
Tunazungumza kuhusu kumtumikia Mungu kwa nafasi yako, pia na manufaa mema.
n'inyungu zaza zivamo, n'inyungu zaza zivamo. Amanywa ni iki?
Mchana ni nini?
Amanywa
Mchana
haramwe amanywa abiri mu buryo bubiri.
pana tafsiri za kuhusu
Mchana hariho amanywa abiri y'uburyo bubiri, cyangwa se mchana za nyambili, siko bivuze.
ego.
Haleluya.
Mchana aina mbili.
Hariho amanywa nk'iri zuba rya riva
Pana mchana jua ikiwaka kuanzia 6 za asubuhi hadi 6 za jioni, tukiona bado mchana wa jua.
ritangira size rikagira nimugoroba, izuba rya riva tukibona. Haleluya.
Amen.
Mugabo uriya musaza Karuciye yigeze kubaza abantu, arabaza abantu, arabaza ngo se
Kuna mzee ambaye ameweza kuswali watu akasema, je, ni nini ambacho kinaweza kuona?
ngo niki kiza kibona? Abantu baravuga ngo ni amaso. Barabahakanira.
Watu akasema ni macho.
Aravuga ati amaso azabona.
Akasema ni macho.
Hari umugabo mwene wari uvuye Lubumbashi w'umwetidiya,
Na yeye akaweza kukataa. Kuna mtu alikuwa ametoka Lubumbashi naye amesoma, ni msomi, akaweza kuwa na mjadala.
ngo amugisha impaka cyane. Aramubwira ati noneho genda mu cyumba cyawe, ntukingure idirisha, ntujane itoroshi, wenda ushaka ikintu utekereza wabitse ahantu urebe ko ukibona.
Akamwambia nenda kwa chumba chako na usiende na torch na ufunge madirisha, alafu jaribu kutafuta kitu ambacho umeweka kitu.
Aragenda aragishaka arakibura.
Na akajaribu kutafuta akashindwa.
Ngo agaruke aravuga ati nakibuze. Aho none ntiwambwiye ngo amaso niyo azabona, ntugifite amaso, wari ufite amaso.
Akakuja akamwambia nimeshindwa. Akakuja akamwambia, Yesu, umesema kwamba macho yako yanaweza ona.
Arabwira ati mwese mwananiwe, hazahabona umuco ntiyazabona amaso.
Akasema nyote mmeshindwa. Huwa ni nuru, mwangaza ndio inaweza kuona, si macho.
Igihe akiri umuco ni cyo bita ngo ni amanywa.
Pakiwepo na mwangaza, hapo ndipo tunaitanga mchana.
Amanywa ya kabiri aya dusomye muri Bibiliya ni amahirwe umuntu wese agifite,
Mchana tena ina nyingine ambayo tumesoma katika maandiko, ni bahati kila mmoja nayo, ni maisha, uzima ambao unao,
ni ubuzima ugifite, ni ingingo zose, uracyafite ingingo zawe, uracyafite ubushobozi bwo gukora, uracyafite amaso aracyabona.
bado una viungo vya mwili, bado una uwezo, bado unayo macho ya kuona.
Nicyo cyatumye umwanditsi Salomo yanditse mu Mubwiriza igice cya 12, aravuga ngo uze wibuke umuremyi wawe iminsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza, uzavuga ngo utegereje hejuru nazo.
Ndio maana Suleiman ameweza kuandika katika kitabu cha akasema, basi mkumbuka muumba wako katika ujana wako, kabla siku mbaya zije, ambapo utaishi ukilalamika, kabla uanze kusikia mwili ianze kukutesa,
Igihori ngo kitararemera, igihori ni umubiri, Mutaratangira kurungurukira mu madirisha, amaso atarafa, abarinzi b'inkike ngo bataratangira kujuguma, ni amaboko kutetemeka.
ambapo utakuwa ukijaribu kushinda na kuangaza na macho kabla yafunike, na walinzi wa lango waanze kutetemeka.
Haleluya.
Amen.
Hamaze ngo akagozi k'ifeza
Pia sasa kamba ya dhahabu kabla ikatike, yani pumzi kabla ikatike.
kataracika, akukuhumeka katararoka, uze wibuka umuremyi wawe.
Kumbuka muumba wako.
Igihe ugihumeka, igihe ugifite imbaraga, igihe ugifite ubushobozi bwo kubona amafaranga, igihe ugikomeye,
Kama bado unapumua, kama una uwezo, nguvu, kama una uwezo kutafuta pesa, ukiwa na nguvu bado, sasa huyo ni mchana kwako.
ayo ni amanywa kuri wewe. Ariko nanone buzira,
Lakini pia kuna siku itafika giza ije, usiku utafika.
ijoro rizaza. Ijoro ni iki?
Usiku ni nini?
Ndabivugamo amagambo atatu.
Nitaweza kuzungumza kuhusu vitu tatu.
Ijoro rya mbere, ijambo rya mbere ni urupfu rwose rwose, ariko gutunga
Usiku la kwanza kuhusu usiku ni kifo. Kifo kinaweza kuja ghafla.
amanywa kuri we abashize.
Sasa hapo mchana kwako inakatika, imeisha.
Amanywa agize gute? Abashize. Icya kabiri ni indwara.
Mchana imekatika. La pili Magonjwa
Ni ibindi bintu zose zotuma zokubera imbogamizi ejo gukora.
wala vitu vingine ambazo zinaweza kusababisha kutokuendelea.
Urwaye utagishoboye usigaye bagutamika.
Ukiwa mgonjwa wa kulishwa,
Ahangaha amanywa kuri abashyitsi, ijoro ribarije.
sasa hapo mchana ya giza imeingia kwako.
Cya gatatu, Yesu yogaruka.
La tatu, Yesu anaweza kuja.
Amen.
Amen.
Mwumvise ayo magambo?
Mmeweza kusikia hayo?
Amanywa ni ayo mahirwe yose ugifite
Mchana ni bahati ambayo bado mnayo, ambayo inaweza kusaidia kumtumikia.
yo gushoboza gukorera Imana. Ijoro goba urupfu, goba indwara, goba izindi mbogamizi zose, cyangwa se Yesu yogaruka.
Usiku inaweza kuwa kifo, magonjwa, wala sababu nyinginezo, wala Kristo kurudi.
Nico gituma Yesu yavuze ngo nkwiriye gukora umurimo w'abantu akiri ku manywa, bugiye kwira, ni igihe ngabasha ndakora.
Ndio maana Yesu ameweza kusema nafaa kufanya kazi ambayo amenituma mchana, inaelekea usiku ambapo sitaweza kufanya kazi.
Yarimo yivuga kuko yazabona iminsi yari mikeya.
Alikuwa akijitaja kwa maana alikuwa anaona siku zake zimesalia kidogo.
Yesu yabayeho imyaka 33 n'igice, 30 yayibayeho mu buzima busanzwe, iyindi itatu n'igice niyo yakoreyemo Imana gusa.
Yesu ameishi kwa muda wa miaka 33. Miaka 30 ilikuwa tu anaishi kawaida. Miaka 3 na nusu ndiye ameweza kumtumikia Mungu.
Yazabona kuko ari hafi kuja ku musaraba, yazabona iminsi yiwe igiye kurangira, abwira abigishwa ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, dore bugiye kwira.
Alikuwa akiona anaelekea msalabani. Alikuwa anaona siku zinaisha. Basi akaambia wanafunzi, nafaa kufanya siku za kumtumikia Mungu bado ikiwa mchana.
Muri ibyo yavuze ngo fanyia Mungu kazi ndiyo usiku waja, kazi itakwisha.
Ugiza inaelekea ambapo sitaweza. Yego. Yego.
Fanya bidii kuwaokoa ndugu.
Koresha ibishoboka kugira ngo ubashe gukiza.
Kora neza, korera neza mu gihe cyawe.
Fanya vyema, fanya kwa bidii.
Gukorera Imana rero ni iki?
Kumtumikia Mungu ni nini?
Gukora neza mu gihe cyawe bisobanuye iki?
Kufanya vyema katika muda wako yamaanisha nini?
Ndabivugamo amagambo atatu.
Basi nitaweza kuzungumza vitu tatu.
Ndavuga isobanuro y'icyo gihe kuko tugomba gukora igihe, icyo bisobanuye gukora Imana mu gihe, impamvu tugomba gukora Imana mu gihe cyacu hakiri kare, hanyuma turaja kuvuga inyungu, turangiza isomo ryacu.
Kwanza nitaweza kuelezea nini? Nitaweza kuelezea ni nini ambayo tunafaa kumtumikia Mungu katika nafasi zetu, tena manufaa, tena tukamatishe somo letu.
Atukuzwe Mungu.
Amen.
Lazima nimutumikie, ni lazima nimutumikie Mwokozi Bwana wangu, nisipoifanya kazi yake siku moja nitadaiwa.
Mwokozi Bwana wangu, zioja
Mavuno mengi yameiva, watenda kazi.
yameiva, ni wachache, lazima nimutumikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Gukorera Imana hakiri kare bisobanuye iki?
Inamaanisha nini kumtumikia Mungu bado ikiwa mchana?
Nanone ndabivugamo amagambo atatu.
Nataka nizungumzie maneno matatu.
Ijambo rya mbere ngo ni ukumenya gukoresha neza igihe cyawe,
La kwanza ni kujua kutumika kwa muda wako.
amahirwe yawe,
Ni
bahati cyangwa neema niko kibali.
bahati wala neema, kibali. Yes.
Haleluya.
Yes.
Ni ukumenya icyo bisobanuye gukorera mu gihe hakiri kare, ni ukumenya gukoresha neza igihe cyawe, ukamenya kubara igihe cyawe.
Sasa inamaanisha nini? Ni kujua kutumia muda wako vizuri, wala kuhesabu muda wako vyema.
Sinzi ko hari abantu bakunda gusoma hano kandi wenda banzi Igifaransa.
Pengine kuna wale ambao wanajua French.
Ndakurangira igitabo Zakariyasi yanditse, kumenya gukoresha igihe cyawe neza n'inyungu ziza zivamo.
Kuna kitabu nataka nikusaidie kutumika muda wako vyema,
Ni igitabo yise ngo utilisation du temps, kumenya gukoresha igihe cyawe.
chitwa gutyo. Basi kujua kutumia muda wako vyema.
Uwo mugabo yanditsemo amagambo akomeye cyane.
Ameweza kuandika maneno mazuri.
Yanditse ukuntu ngo yahaye igihe cyo kubana n'umuryango wiwe kuganira, igihe cyo gusura abarwayi, igihe cyo gusoma ijambo ry'Imana, igihe gute
Kuna vile ambavyo ameandika kuzungumza na familia yake, muda ambao ametenga kutembelea wagonjwa, muda ambao ametenga kusoma neno, ameweza
kujua kupanga muda wako,
amejua yaremye uburyo bw'igihe cye.
kujua kupanga muda wako. Mswahili azavuga ngo ukishindwa kupanga
Mswahili anasema nunanirwa gutegura ahubwo
unapanga kushindwa. Inaeleweka? Iyo umuntu ananiwe gutegura aba arimo ategura kuneshwa.
basi ukishindwa kupanga basi unaandaa kushindwa.
If you fail to plan,
Kama basi unashindwa kupanga, basi umepanga kushindwa.
you plan to fail. Hallelujah.
Amen.
Abantu benshi ntibazi gukoresha igihe cyabo.
Watu wengi hawajui kutumia muda wao vyema.
Muri icyo gitabo Zakariyasi yavuze ngo imanza zirindwi tuzocirwa,
Katika kitabu hicho cha Zakaria ambaye amesema kuna hukumu saba ambazo tutaweza kushindwa, huwa mimi nashindwa na tatu.
ariko nzaterwa ubwoba n'imanza zitatu. Iya mbere ngo tuzobazwa amagambo yose twavuze yose,
La kwanza, tutaweza kuswali kuhusu maneno ambayo yote tumeweza kuyazungumza, na akina mama ndio huzungumza mengi.
kandi ngo abamama ngo nibo bazavuga menshi. Zakariyasi yaravuze ngo bazavuga hagati y'ibihumbi 20 na 45 ku munsi, 25,000.
Zakaria anasema ni baana ya yes 25,000.
Hagati ya 20 na 25.
Yes.
Ngo abadamu nibazavuga kubera ngo nibo bavuga cyane kuruta abagabo.
Huwa akina mama huzungumza,
Abagabo nabo bakavuga hagati ya 10 na 15.
basi na wanaume tunazungumza kutoka 11 hadi 15,000.
Ayo yose tuzoyabazwa.
Haya yote tutaweza basi kuulizwa.
Na ya yandi wavuze wahotera urwenya, niba utarayihanye yanditse.
Na yale ambayo umezungumza kwa jokes, utani.
Nzangira ubwoba bw'aba. Uza amagambo abantu barimo kuvuga.
Yale ambayo unazungumza kwa utani pia, yale ambayo unaandika kwa WhatsApp, utaweza basi kuswali.
Muzavuga kuri WhatsApp. Yo, nico gituma Bibiliya zitanga inama ngo kubw'ubwo amagambo yanyu ngo azahora ari make, ngo kuko amagambo menshi atabura mu ibicumuro.
Ndio maana Biblia inatoa mashauri, inasema kwamba maneno yenu basi yawe machache, kwa maana maneno mengi hawezi yakosa na lawama.
Ngo uzi kurinda ururimi rwiwe azi no kurinda umubiri we wose.
Basi yule ambaye anajua kulinda ulimi wake, basi anajua kuulinda mwili wake.
Icya kabiri, ngo tuzobazwa igihe cyacu uburyo twagikoreye.
La pili, basi tutaweza kuswali, watatuswali kuhusu vile ambavyo tumetumia muda wetu.
Cyagini aho gusoma ijambo ry'Imana ukaja kuvuga abandi,
Bila baada ya kusoma neno umeanza kusengenya wengine, basi utaweza kuswali.
uzokibazwa. Za bindi watakaje ku busa uzokibazwa.
Yale ambayo umepoteza, basi utaweza ya tatu ambayo inanifanya kuogopa, bila ambavyo
Cya gatatu, nzatira ubwoba, tuzobazwa uburyo twakoresheje Imana yaduhaye. Umwanya, amafaranga, ibyo yakoresheje.
tumetumia vitu vyake Mungu, nafasi, pesa, muda, vitu kama hizo.
Reka mbaze aya magambo, nabaza ikibazo wenda umuntu woja kunsubiza.
Wacha ni waswali sasa mnijibu.
Ese
Je,
igice kimwe cya 10
fungo la 10 ni ya nani?
ni icande? Umuntu umwe wotera akaboko akambaza.
Mtu anaweza nyosha mkono anijibu.
Igice kimwe cya 10 ni icande? Yego, yego wangu hariya ni icande, ni icy'Imana.
Fungo la 10 ni la nani?
Aho icenda risigaye ni iryande?
Fungo la 10 ni ya Mungu. 9 kwa 10 ni ya nani?
Ubundi nawe wosubiza.
Mwingine anaweza jibu
Icenda risigaye ni iryande? Ni irya nyiraryo.
ni la mwenyewe.
Cya mbere oncle yagisinze, nawe kuragerageza bukeya.
Anko amejibu vizuri na wewe unajaribu vyema.
Byose ni iby'Imana.
Yote ni ya Mungu.
Itandukaniro ni irihe?
Tofauti uko wapi?
Kimwe mu icumi
Fungo la moja,
ni itegeko, ntabwo ari icyacu, ni icy'Imana.
fungo la 10 ni sharti, ni commandment, ni yake Mungu.
Icyenda risigaye naryo ni iry'Imana, ariko icyo twemerewe, Imana iziduheza uburenganzira bwo kuyajera, ariko na yo ni ay'Imana.
Sasa 9 ambayo imesalia bado ni ya Mungu, lakini ambacho tunakubaliwa, Mungu anatupa kibali ya ku manage, lakini bado belongs to God.
Mwumvise? Sinaje kwigisha icya 10
Mmeweza kuelewa? Sasa fungo la 10.
ngo nigishe impamvu zigera kuri 7 zatuma dutanga icya 10,
Je, naweza nikawafunza sababu 7 ambazo zinasababisha vizuizi 7 ambazo zinafanya watu kutokutoa fungo la 10.
mvuga imbogamizi 7 zituma abantu badatanga icya 10. Reka mvuge imwe imwe imwe.
Wacha nizungumze moja moja.
Impamvu ya mbere dutuma dutanga icya 10,
Moja ambayo inatufanya kutokutoa fungo la 10, katika French wanasema
mu Gifaransa bazavuga ngo c'est un acte de reconnaissance, ni igikorwa cyo kuzirikana.
basi ni kazi ambayo tunafaa kuizingatia.
Kuzirikana icyo Imana yakoze.
Kuzingatia kazi ya Mungu ambayo ameifanya.
Ninde uzucuruza protect tanga muri si akazi kacu ka buri munsi?
Je, hiyo si ni kazi yetu?
Yes papa, ntabwo uragenda umunyakenya akabwira ngo si leo,
Si umewahi fika mahali ni kila siku.
uri inyuma yawe akamuterera.
Na yule ambaye kwa nyuma yako anamwekea.
Ni iki kiza kikwigisha?
Ni nini, ni funzo lipi ambalo unapata hapo?
Matériaux ni imwe,
Material ni moja,
kibe yenderangana, ariko wowe akabwira ngo si leo, uje inyuma yawe ukamuterera.
pengine bei ni moja, anakuambia si leo, na mwenye ako nyuma yako anamwekea.
Uzi icyo bivuze?
Wajua kuna funzo lipi?
Bivuze ngo wa mugisha wa none si uwawe, uw'Imana yawugeneye n'uyu.
Basi inamaanisha kwamba baraka yako ya siku ya leo ni ya mtu mwingine.
Iyo abonye rero, abonye amafaranga, ntiyayabonye kubera ubwenge bwiwe,
Sasa mwenzako akipata, hajapata kupitia hekima yake, basi ni rehema zake Mungu.
ni neza Imana yamugiriye. Atashe rero muri za nyungu 1000 yatanye, agomba gukura mu icumi, akajya ngo Mana, ndazirikana kuko wanyibutse umunsi wa none.
Kwa hivyo akitoka kupitia benefits ambayo amepata, anafaa atoe fungo la 10. Basi inamaanisha kwamba nazingatia vile ambavyo imenibariki.
Icyo ni icya mbere.
Hilo ni la kwanza.
Ibindi bitandatu sinaje kubivuga.
Sita sita yazungumzia.
Reka mvuge rero impamvu ituma abantu batazatanga icya 10.
Wacha nizingie sasa sababu ambayo inawafanya watu kutokutoa fungo la 10.
Impamvu ya mbere ngo ni ukutagira umutima uzirikana icyo Imana yamugiriye.
Sababu ya kwanza ni kutokuwa na moyo wa kuzingatia kila ambacho Mungu amemfanyia.
Kuragira ngo nta mwavukaye rimwe
Je, si kuna wale ambao wamezaliwa pamoja ambao wamekatika miguu?
bacitse amaguru, wewe kuyagira se kugira ngo nandi mayeri wakoze?
Sasa wewe kuwa na miguu yako ni uwezo wako.
Mwabadamu, nta mwashakiwe rimwe babuze abana babaye ingumba?
Akina mama, si kuna wale ambao mumeolewa pamoja hadi wa sasa ni hawajazaa.
Aho wewe kubagira se kugira ngo ari cyo wakoze? Si neza. Bibiliya ngo umwana si umwana utangwa n'Imana.
Kuna ile ambalo umelifanya. Biblia inasema kwamba mtoto ni zawadi kutoka mbinguni.
Pawulo yaranditse aravuga ngo ntacyo dufite tutahawe.
Paulo akaandika akasema hakuna kile ambacho tunacho bila kutokupewa.
Niba twarabihawe, ngo kuki twirata nk'abatarabihawe?
Kama yote tumepewa, kwa nini basi tukuje kujivunia ni kama hatujapewa?
Ntacyo. Ijisho ufite wararihawe, abana ufite warabahawe, umwuka uhumeka warawuhawe.
Jicho ambalo uko nalo umepewa, watoto ambao uko nao umepewa, pumzi ambayo unapumua umepewa.
Ese risome ko ribaye rinini kandi amasaha yirukanka? Ariko ndahumbiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uracha. Amen.
Umugabo umwe w'Umugande
Mtu kutoka hapa Uganda
Yari amaze imyaka 75,
Alikuwa na miaka 75.
75, ngo arwaye aja kwa muganga, bamwongerera umwuka amasaha 24.
Akiwa mgonjwa akaenda hospitalini. Basi akaweza kumuongezea pumzi kwa muda wa siku moja, masaa 24.
Niba hari ikintu gihenze kwa muganga ni umwuka. Awushi ashize ngo bamuheza fagitire bill yo kwishura wa mwuka, ngo bamuhaye ari imbere ya dogiteri, ngo araturika ararira.
Alipo sasa muda kupusha, wakampa receipt bill ambaye anafaa alipie. Alipoona akiwa mbele zake daktari akalia. Basi naye daktari akamuuliza, je, unawalia kwa nini?
Dogiteri ngo aramubaza, urijijwe n'iki? Wananiwe kwishura bill tugufashe?
Je, umeshindwa kulipa tukusaidia kulipa?
Hano tugira sociale yo gufasha kukwishura.
Hapa kuna wafadhili ambao wanaweza kusaidia kulipa.
Ngo aramubwira ngo sindijijwe nuko nabuze amafaranga kwishura bill, ikindijije ndijijwe nuko maze imyaka 75 mpumeka umwuka w'Imana w'ubuntu, sindaja gushima n'umunsi n'umwe, nta turo ndatanga ryo gushima Imana.
Akamwambia, sijalia kwa sababu nimekosa pesa. Kile ambacho kimenifanya kulia, na nimelia kwa maana nimesalia kwa muda wa miaka 75 nikipumua pumzi ya bure, hata sijawahi enda kanisa kushukuru, hata sijawahi toa sadaka ya kushukuru.
Ngo avuge gutyo, dogiteri nawe ikiniga cyangwa kimufata, ari dogiteri ari umurwayi, bose bararira, bibuka ineza y'Imana.
Naye daktari kusikia hivyo akasikia kulia, akiwa mgonjwa, wala daktari wote wakalia. Basi wakaweza kufikiria kazi zake Mungu, kusikia neema zake Mungu, kutumia muda wako vizuri, kumtumikia muda kwa muda wako.
Ngo ubu ni ubuntu wagiriwe n'Imana, uzubukoresha neza, uzukorera Imana mu gihe cyawe, ni neema, ni kibali.
N'ubuntu wagiriwe
Kubimenya ni bwo buzima, fisama mahoro dashi.
nibwo buzima fisama horadashira.
Kubimenya, gusobanukirwa ibyo niwo mugisha.
Kuyajua hayo, hiyo ndiyo Baraka.
Ntabwo twaje gutembera, igihe cyacu kirabaze, igihe cyacu ni kigufi, tugomba kugikoresha neza.
Hatuja kuja kutembea. Muda wetu umehesabika, muda wetu ni mfupi, twafaa kutumikia vyema.
Umugabo witwa ni Myles Munroe
Mwana anaitwa Myles Munroe
yapfuye muri 2013, yaguye mu ndege.
amekufa 2013.
Yaravuze, avuga principe, amahame, kanuni 10 ngo zituma umuntu agira akamaro mu gihe cyiwe.
Ameweza kusema, amesema kanuni 10 ambazo zinamfanya mtu kuwa na manufaa kwa muda wake.
Amahame 10 azatuma umuntu agira akamaro mu gihe cyiwe.
Kanuni ambazo zinakufanya kuwe na thamani katika muda wako.
Aravuga ngo Bwana Yesu asifiwe, ngo ni ukuba mu buzima bufite intego.
Amen. Mary amesema kwanza ni kuwa na life with purpose.
Haleluya. Kubona abantu gusa baza barya bakaryuka, azi ko azaba iteka ryose, ni umugore n'abana biwe n'abana be n'umugabo wiwe, kirenze kwisho ntazi ko abandi babaho, ntazi ko abandi borya, ntazi ko iminsi izorangira.
Mtu anakuwa anaamuka na kula, anadhani kwamba ataishi milele. Ako na watoto na watoto na bibi na watoto, hajui kwamba kuna watu wengine wanaishi, hajui wengine wanafaa kula, hajui kwamba nguvu zitakuja kuisha.
Nicyo cyatumye Yesu avuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira umuntu atakibasha gukora.
Ndio maana Yesu ameweza kusema nafaa kufanya kazi yule ambaye amenituma ikiwa mchana, yaelekea usiku ambapo mtu ataweza kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Gukoresha neza igihe bivuga gute?
Sasa yamaanisha nini?
Biravuga ngo ni ukumenya gukoresha igihe cyawe neza, amahirwe yawe neza.
Kwanza ni kujua kutumia muda wako vizuri, bahati wala kibali chako vizuri.
Ariko ndi mukuvuga umushumba uri hano, yemwe simuvuga.
Kuna mchungaji ako hapa Nairobi, hapa Kenya, pana mtumishi wa Mungu.
Muri iyi Nairobi, muri iyi Kenya, harimo umugabo w'Imana. Reka nanjye mbabwire umushumba we, harimo umugabo w'Imana.
Wacha nikuje nimwambie, pana mtumishi wa Mungu.
N'ubu turi mu guhura nawe, twahura nawe ni nka kwa kuri gisereke iyo no mutera salute.
Tunapopatana na yeye, mimi najihisi kumpigia salute.
Ni umushumba kabisa, ni dini, ni akwiriye kwitwa umushumba.
Yeye ni mtumishi wa Mungu. Yeye ni dini, lakini
Ndababwira impamvu zitatu. Impamvu ya mbere, yarambwiye ngo amaze imyaka igera kuri 6
anafaa kuitwa mchungaji. Sababu ya kwanza aliniambia ameishi kwa muda wa miaka 6
azatangira Imana atitaye kuvuga ngo iki ni icya cumi n'iki, ngo iyo yayabuze azakaba nk'uko yokabira umuryango wiwe.
anatolea Mungu bila kusahau kama ni fungo la 10. Hata inafika mahali anaweza kopa kama vile anaweza kopa kwa familia yake.
Kandi abwira amafaranga azatanga si makeya, azatanga 10,000 buri cyumweru, 10,000.
Kila Jumapili hutoa 10,000. Kila wiki anatoa 10,000.
Ejo bundi umuhungu n'umukobwa, abagore, nuvo ko umuhungu n'umudamu barakoroganye abakristo biwe,
Sasa washirika wake walikuja kupigana, akawafunza kupitia neno la Mungu, hawakuweza kusikia.
arabigisha abereka ukuntu ijambo ry'Imana ryanga, banga kumva. Arabwira ngo ndaje mu mwanyu, nzova mwanyu mwarumvikanye.
Akamwambia nakuja kwa nyumba yenu, basi nitatoka kwenu mkiwa mmejiunganisha.
Yaryamye muri saro y'abakristo amezi 6,
Alilala katika sitting room kwa muda wa
kwezi kwa gatandatu gushize,
mwezi 6.
miezi ishize, umugabo n'umugore bariyunga,
Ilipoisha basi mume na mke wakakuja kwa pamoja.
n'ubu babanye neza.
Wa sasa wanaishi kwa amani. Mpige makofi.
Yakoze akantu ejo bundi,
Alifanya kitu kingine kanishangaza.
ariko nubwo usinziriye, hariho apasi umusinzira.
Numusinzira.
Narivuze ngo nubwo usinziriye hariho abandi baba bakora.
Hata kama umelala,
Haleluya, birumvikana bariho bakora.
pana wengine wanafanya bado kazi.
Ejo bundi yakoze akantu,
Bizabisha kugusa.
Kuna kingine amekifanya.
Ndamubwira ngo wa mugabo wewe ni izihe mbaraga zagushoboje?
Mimi nikamwambia ni nguvu zipi ambazo zimekuwezesha?
Arambwira ngo yumvishe ngo yemeye umuhamagaro w'Imana,
Akaniambia kwamba ameitika mwito wa Mungu.
yemeye gukorera Imana.
Ameitika mwito wa Mungu.
Amaze uwo nguwo ngo muzojane muherukane na yo.
Alafu unaanza kujikompea na huyo.
Uri mu kwiba n'icyacu mukamara umwaka ikikayi nawe uri ntazi.
Unaiba fungo la 10 kabisa.
Ibihumbi azata uko nanone uko yarita yabitanze.
Hadi wa leo Jumapili.
Iyo yabibuze azabikaba akabifatira amakredi.
Akikosa anakopa, anaenda anachukua kwa mkopo.
Kabwira Imana ngo Mana, ngo iyi ni inzu yawe, iyi ni famiye yawe, ngo kubera iki nkorera famiye yanje nuko nkibagirwa gukorera famiye yawe, kandi naje ndi muri uwo muryango.
Anasema Mungu, hii ni nyumba yako. Kwa nini nitumikie familia yangu? Na alafu nasahau kutumikia familia yako. Na mimi ni mmoja wako wa hii familia.
Tekereza abakristo bamwe nawe wigere wewe uri mu kumara ukagenda ukananirwa gutanga 100.
Sasa jipime. Jipime, unashindwa kutoa 100 moja, 100.
Ariko abakristo b'imperuka ni ukuri kw'Imana biteye ubwoba, biteye n'agahinda, biteye agahinda.
Inaogopesha na ni ya huzuni.
Ubushize iwacu narabyigishije, ndababwira ngo muza mwinyaga mwenyine,
Nimeweza kufunza hapo kwetu. Nawaambia kwamba mnajiibia wenyewe.
kuko muri aya mahame nababwiye harimo ihame rivuga ngo gutanga icyacumi ni ihame ryo kubiba no gusarura, ni ihame, ni kanuni ya kupanda na kuvuna.
Kwa maana katika kanuni hizo, mojawapo ni hii. Ni kanuni ya kupanda na kuvuna.
Ubiba bikeya asarura bikeya, ubiba byinshi.
Ukipanda machache basi utavuna machache. Ukipanda mengi
Ndabarahiriye imbere y'Imana nzofasha urubanza.
basi katika niko mbele zake Mungu.
Umunsi umutima wanje wasobanuye gutanga icyacumi neza,
Siku nimeweza kuelewa kutolea Mungu fungu la 10.
ngo niwo munsi ubukene bwavuye mu wanje.
Hiyo siku umaskini umeondoka kwangu.
Ni ukuri kugeza n'ubu nyine ubukene bwarashize mu wanje, ariko kuva umunsi sobanukirwa gukiranuka ku cacumi,
Hiyo ni ukweli. Hadi wa sasa umaskini uliondoka kwangu. Kutoka siku ambayo nimeweza kuelewa kukuwa mwenye haki kupitia fungu la 10.
ntiwobyumva,
Huwezi ukaelewa.
ntiwobyumva.
Huwezi ukaelewa.
Satani ko ndumva umugenzi wanje usara igifaransa gashaka kumugora, kandi gaje ndi mu francophone pi nzoza ngaruka, je ndi mu francophone pi, ndi mu francophone, igifaransa ndakizi, igifaransa kizi ku rutonde z'ikinyamurenge, niko kuri.
Shetani uzazugaruka. Yeye ni anajua Kifaransa. Yeye anajua French. Yeah.
Baza Billy Graham yaravuze, nako Zakarias yaravuze
Zakaria ameweza kusema
ejo nawe naza two tubona oncle yaravuze ngo Satan ngo il est grand stratège, ngo il sait utiliser toute la situation pour combattre la personne. Satani ngo agira imbinu nyinshi,
shetani huwa na mbinu nyingi,
ngo azahindura igihe cyose umuntu agezemwo
anabadilisha majira yote ambayo mtu ako kama kifaa cha kumpiganisha.
intwaro yo kumurwanya. Wakena
Ukikaa katika umaskini, shetani anakuja kushambulia.
umwanya wa Satani kukurwanya, wakira ni umwanya wa Satani kukurwanya.
Ukiwa basi tajiri, shetani huja kushambulia.
Mwagubwa neza mufite amahoro n'umugore ni umwanya mwiza wa Satani kukurwanya.
Mkiwa na amani katika nyumba, ndio muda wa shetani kushambulia.
Situation yose ugezemo izihindura intwaro yo kukurwanya.
Katika situation zote anazitumia kama kupiganisha.
Waba mwiza ku isura ni uburyo bwiza bwo kukurwanya, kugira ngo wibone ngo wowe uri mwiza.
Ukiwa mzuri kwa urembo, ni njia nzuri ya shetani kupiganisha, ili ukuje kujigamba, ujione wewe ni mrembo wala mtanashati.
Ese nzantangara abantu baza bagenda bahumirije ngo barabwiye ngo ni beza, ngo bafite izuru ryiza.
Mtu anafumba macho kwamba ameambiwa wewe ako na pua nzuri.
Hari itari zava mu kimyira,
Je, kuna ile ambalo halitoki makamasi?
hari izava mu isukari,
Kuna ile ambalo linatoka na sukari? Yote ni ati ako na mguu mzuri.
ngo agira imirundi myiza. Hari uzi ugendera kuri ane, twese tuza tugendera kuri ane.
Kuna ile ako na miguu 4, yote ni miguu 2.
Ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi, nta muntu uruta undi.
Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Hakuna yule ambaye ako juu ya mwingine.
Haleluya!
Haleluya.
Kumenya gukoresha neza ni ukumenya gukoresha igihe cyawe neza, amahirwe wahaye n'imbaraga wahaye.
Kujua kutumia muda wako vizuri. Ni kutumia muda wako vizuri, nguvu ambazo umepewa.
Kabiri, twihute.
La pili, tukienda kwa kasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngo ni ukwita ku byo ushinzwe
Basi ni kujumuika kwa yale ambayo umepewa kama jukumu na unatumia vizuri kwa muda wako.
ukabikoresha neza mu gihe cyawe. Niba uri umuririmbyi, icyo gihe gikoreshe neza.
Kama wewe ni mwimbaji, tumia vizuri.
Hano nabonye muri abaririmbyi beza, ariko wenda se sineretswe ngo ndebe kuko mwe sinabaye nko kubita njimbere ngo ndebe kuko mwe nyene ibyo muririmba ari byo, cyangwa se noba nabimenye, ariko icyo sicyo cyanzanye.
Ngumve cyane. Sijaweza kuzoom. Sijakuja kuweza kuwaelezea.
Naje kubwiriza, sinaje kwerekwa.
Nimekuja kuhubiri, sijakuja kufunuliwa.
Ariko Yesu yatugiriye neza nabyo biduheza.
Yote yanakuja. Mungu akitubariki yote yanakuja.
Iyo yatugiriye neza bizaduheza. Umuntu azatera indirimbo, yatera indirimbo gutya, umwuka akamakubwira ngo uriya haririmba naha gusa, aha ntibibayo.
Mtu anakijaribu kuimba, Roho anakuambia kwamba ni hapa, hayako hapa, ni kwa mdomo tu.
Ugasigara umureba nyine, asigara abyina, ugasigara umurebera, tubukimurebera ahangaha, yavuze yiterera gutya, umwuka akamubwira ngo uriya hayitira nibyo, abibamwo, abibamwo.
Sasa akiimba, akiruka, sisi tunatazama mdomo. Akiruka, Roho ananiambia vile tu anavyoruka, anaishi kabisa, anaishi hayo maisha.
Byose ibyo twaje kuvuga,
Sijakuja sasa kunena hayo.
twaje kubabwira ngo ni ukumenya gukoresha impano nziza Imana yaguhaye.
Nimekuja kuambia ni kujua kutumia karama vizuri ambayo Mungu amekupa.
Data we, ntiwacuranga neza, niba Imana yaguhaye gucuranga, curanga neza, curanga neza.
Anapiga vizuri. Ni Mungu ambaye amekupa upige
Bangukubita ngo twumve,
shamo pade neza.
twumve ko twumve. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndakoresha umwanya wanje neza mu mwivuga neza ngaho.
Nitatumia muda wangu vizuri.
Ngaho neza ngaho ngaho utukuze.
Kuja haraka.
Ana mbingu zimefunguka ye. Na Yesu mkono wa kuume akinitazama kwa macho. Oh, oh, oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turagera hahandi wari ucuranze ugeze wari ugiye gutangira. Nari ngiye gucuranga nkaho bageze twageze tugeze nko ku ihudumu yo kuwa gatanu, apana kuwa kabiri. Ariko Imana igufashe ngumuhishurire neza.
Amen. Mungu Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nari mvuze ngo kumenya gukoresha igihe neza ni ukumenya gukoresha neza impano y'Imana wahawe.
Nilikuwa namaanisha kwamba kutumia muda wako vizuri ni kutumia vizuri karama ya Mungu.
Gukoresha impano wahawe y'Imana ni iki?
Tumia vizuri karama ya Mungu.
Ni ukuyikoresha kugira ngo Imana
Ni vile ambavyo Mungu amekupa karama, basi Mungu atukuke.
abe ari ihabwa icyubahiro. Nuririmba Imana ihabwa icyubahiro.
Unapoimba Mungu atukuke.
Nucuranga Imana ihimbazwe.
Unapopiga keyboard Mungu atukuke.
Niwerekwa Imana ihabwa icyubahiro.
Ukifunuliwa basi Mungu atukuke.
Haleluya.
Amen.
Byose bikorerwa kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Yote yafanyike ili jina lake Mungu litukuke.
Uzi ukuntu abantu barimo gukoresha impano zabo nabi, yatangira kwerekwa akamadandaza impano akamayidandaza, yatangira kuririmba ageze mu rwego rwo kuvuga ngo ni umuririmbyi ku giti cyiwe, akaza amasigara muri petition ye ngo yakoze igitangaza, wagize igitangaza.
Wajua kuna vile watu wanatumia karama yao vibaya. Akijaribu kufunuliwa anaanza sasa kuiuza karama ya Mungu. Anaanza kuiuza. Akianza kuimba basi akaanza kusema yeye ni mwimbaji kibinafsi. Sasa anabaki anafanya practice yake peke yake. Oh, amefanya muujiza.
Haleluya.
Amen.
Si ibyawe ukiza uvugute.
Si yako. Uanze kunena.
Kumenya gukoresha igihe neza ni ukumenya gukoresha impano Imana yaguhaye, ukayikoresha neza kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro.
Kutumia muda wako vizuri ni kutumia karama yake Mungu ambaye amekupa. Unaitumia vizuri na Mungu aweze kutukuka.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Atukuzwe Mungu wa milele.
Tumpe Bwana utukufu.
Gatatu.
La tatu sasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngo ni ukumenya ko igihe cyawe kigira gute?
Ni kujua
Nanditse nabi ariko kiravuga ngo ni igihe kigira iherezo.
kwamba kuna ukomo wa maisha yako wala mwisho wa maisha yako.
Haleluya. Ni ugukora igihe ariko uzi kuko gifite iherezo, kidahora.
Ni kujua kwamba kuna mwisho wa maisha yako.
Wengi wetu walikuwa matajiri na wenye sura nzuri, sasa ni marehemu. Zabona intwari z'Imana mu ijuru we, zimwe zagendeye, oho, tuzabona Rugagaza wakoreye Imana, amarembo niyugururwayo. Zabona intwari z'Imana mu ijuru, zimwe zagendeye i Kampala we, zabona Kabuye wakoreye Imana, amarembo niyugururwayo. Igihe cyacu ni kigufi, tigihoraho.
Muda wetu una ukomo.
N'abandi bagiye ntacyo bakoze.
Kuna wale ambao wameenda,
Abasore beza bitondaga bari barinze ubusore bwabo, abakobwa bari barinze ubwari bwabo.
wavulana ambao walikuwa watulivu na basi wameweza kushikilia vyema.
Pana ya mabandi yinjiye mu ikanisa ari mu kuririmba yarakuyemo amada, abandi fu kandi batarihanye maba Desire.
Kuna mabanda ambao wameingia katika kanisa, ni waimbaji wameweza kutoa mimba, wanaanza kunena kinyume na yale ambao naamini.
Abo ngabo barinze ubwiza, barinze ubusore bwabo, bagiye bareba ugenda.
Hao basi wameweza kujilinda, basi wameingia katika ufalme wa Mungu.
Igihe cyacu ntigihoraho, ni kigufi cyane.
Basi ujue kwamba muda wako una ukingo wala mwisho.
Koresha neza neza, ukoresha neza mu gihe cyawe.
Basi utumie vizuri, utumie vizuri, utumie vizuri, utumie vizuri muda wako.
Odi mwaye lasime Meri dazaleganisha. Nabanye n'inshuti yanjye, umuhungu witwa ngo ni Ndahangiye, yari inshuti yanjye magara, twarasenganye cyane.
Kuna yule ambaye alikuwa tunaishi na yeye anaitwa hivyo, tumeomba na yeye.
Ariko Mana we, zabone twarize Imana mu ijuru, zimwe zagendeye sesikawe, zabona Ndahanyi wakoreye Imana, amarembo niyugururwa we. Ndahanyi amaze ibyumweru 3 muri koma.
Alipokaa kwa muda wa wiki 3 akiwa mahali mahututi, akaona malaika wamekuja wengi, wakaona wamekuja kumulaki.
Umunsi ngo yaragiye kugenda ngo abona kuko abamarayika igicu cy'abantu benshi ngo kiza kumwakira, arakurika araririmba.
Akaanza kuimba akiwa amekalia kwa muda wa miaka 3 kwa mahali mahututi, akajaa roho na kazi zikasimamishwa.
Yari amaze iminsi umwe 3 muri koma, aruzuzwa. Seyashika imirimo irahagarara. Abadogiteri baraza induru, yazavuza induru zagenze gute?
Madaktari wakakimbia wote, wakaanza kuswali ni yapi.
Ngo baravuga ati arabwira ati muceceke, abanyakira ngo ndababona hafi yacu.
Wakasema tulia kwanza, malaika wamekuja kumulaki.
Ariko niba ndi bazuza kwakira nawe, niba ndi bazuza Ni bande bazoza kukwakira?
Je, ni akina nani watakuja kukulaki? Ni akina nani wakuta kukulaki?
Naje ni ukuri kw'Imana, naje abamarayika bazonyaka.
Na mimi ukweli wa Mungu, na mimi malaika watanilaki. Watakuja kunilaki.
Igihe cyawe ntigihoraho, tuzohoraho n'aba bandi bagiye.
Muda wako ujue utaishi haitaweza kuishi. Na wale ambao wameenda, kuna wale ambao ameweza kuambia kifo, akaambia kifo na kufahamu kwamba unanga huruma, siku itafika utanibeba, si ati tutaishi na wewe, lakini wacha nikuombe moja, basi uniandae kabla unichukue.
Umugabo umwe ngo yigeze kubwira urupfu, ngo aravuga ati wa rupfu we, ndakuzi kuko nta mpuhwe ugira, uzojana. Barase ngo turakora ubwo tubaye inshuti se ngo tuzojana. Ariko reka ngusabe ikintu kimwe, uzonteguza umunsi uzoza kunjana. Kujana ko ndabizi ko uzojana, ariko uzonteguza.
Najua utanichukua, lakini uniandae.
Urufata ivyo biroroshe cyane.
Basi kifo kisema ni ukweli.
Baratuye, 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 umukobwa aragiye, burakeye, burakeye, umugabo baramujanye, burakeye, burakeye, ngo buce nijoro ruraza rurakomanga, ejo nzokujana.
Wakaishi na msichana akakuja, ikamkia na akaolewa. Usiku akasikia kifo kimebisha, kesho nakuja.
Wa mugabo ati sinakubwiye, sinakubwiye ngo uzonteguze, wowe uri gito cyane.
Kifo ikasema, nimekuambia uniandae wewe.
Urufata ahubwo ntugira ubwenge.
Kifo ikasema, siku nimebeba mtu fulani, si nilikuwa nikikuandaa.
Umunsi njana nyanaka sinaza nguteguza, Tuzubona umunsi uzoza ugenda rangata.
Siku ambayo utafika hapa Lang'ata, jua kwamba umeandaliwa, anytime na unaweza enda.
Burya urufura ruguteguza kugira ngo turu ni turu yawe iragereje, nawe iregereje. Burya ngo ruguteguza rukatubwira ngo nawe uragereje.
Sasa hapo kifo kimekuandaa,
Igihe cyawe ntigihoraho, uza rutwara abatoya kandi ikibi cyayo.
ujue kwamba muda wako huwezi ishi milele. Uchukua wadogo na siku
Imibereho y'umuntu ni ibanga rikomeye.
sasa kuishi kwa mtu ni utasa,
Azamenya iminsi ishize, ntamenye isigaye.
anajua kwamba anajua siku ambazo zimepita, lakini hajui kesho.
Ejo ni ibanga ry'Imana, ariko yaba myinshi yaba mike ntacyo bitwaye.
Na kesho ni siri ya Mungu. Zikiwa nyingi wala chache ni siri ya Mungu.
Ikitureba gusa twebwe ni ukumenya gukoresha neza igihe cyacu twiriho.
Sasa vizuri kwetu ni tujue kutumia vizuri muda wetu, kukuja vizuri yale ambayo tunabeba kwa ukasi.
Ejo tujane byihuse, izo tujanye byitonze, ntacyo bitwaye. Iki twebwe kitureba ni ukumenya gukora neza, ni ugukora umurimo w'Imana hakiri ku manywa, ijoro ritaraza.
Sasa jukumu letu ni kutumia muda wetu vizuri, kufanya kazi za Mungu ukiwa bado mchana.
Barashaka kwinginga kuja gukora umurimo w'Imana.
Bado wanakusukumia kumtumikia Mungu.
Yeremiya yaravuze, Yeremiya yarahanuye, aravuga ngo havumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana ya gonona.
Yeremia amesema, Yeremia ameweza kutabiri akasema, alaaniwe mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi ya Mungu akijisukuma.
Avumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana bamusunika.
Alaaniwe yule ambaye anatumika kazi ya Mungu kana kwamba anasukumwa.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Urwandiko rw'Abaroma 12 umurongo wa 12 haba ngo ntimukabe abanyabute, ngo ahubwo mukorere Uwiteka mufite umwete.
Warumi 12:11. Yego.
Urwandiko rw'Abaroma 12 umurongo wa 11, ntimukabe abanyabute, ahubwo ngo mukorere Uwiteka mufite umwete wose.
Warumi
Kera twaje turirimba korasi
tulikuwa tukiimba hizo mama chorus.
kakavuga ngo ningera ku murimo nahawe
Inafika nikifika kwa kazi ambayo nimepewa nitaifanya nikiwa nafurahia.
ngo nzaza gukora nezerewe.
Yego.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ubwo mperuka muri Ghana
Nikiwa katika nchi ya Ghana, nilikuwa kwa uinjilisti huko.
nanagiye mu ivugabutumwa mutari bari mutara aparisi bene wacu.
Si watu wa kwetu.
Natangajwe n'ikintu gikomeye.
Nimeshangazwa na hili.
Niyinga twatangiye amateraniro kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu.
Tulianza siku ya 4 hadi siku ya Sunday.
Niyinga sanga basashe igisambi hano imbere yani kinini cyane.
Nikapata ameweka mkeka hapa chini.
Habona umugabo n'umugore n'abana ko baraza bafite, bamwe baza bafite amajerekani y'amavuta, abandi inkoko, abandi ibitoki, kandi bakaza baha babyina banezerewe cyane.
Naona mtu anakuja akiwa na kuku, vyakula, wakicheza, mafuta, wakiwa wamefurahia.
Mbaza bishop, ndavuga ngo bishop, what is this?
Sasa nikamswali Bishop, je, hii Bishop, hii ni nini?
Ibi ni biki ko ndabyumva?
Hii ni nini? Mbona mimi sielewi?
Arambwira ngo iyi ni ituro ry'ishimwe, ngo imiryango yose izitura ngo inezerwe Imana ko Imana yabarinze umuryango wabo icumweru cyose.
Akaniambia hii ni sadaka shukran, familia wakishukuru kwamba Mungu amewalinda kwa wiki mzima.
Ngo ni ituro ry'ishimwe ryo gushima Imana ko yabarinze icumweru.
Hii ni shukrani ya kumshukuru kwamba Mungu amewalinda kwa muda wa Jumapili.
Kuva uwo munsi imyaka ibiri irashize, mu wanje narigize itegeko, n'ubu ndahari baritanze, ni itegeko ntituza dushime kuko ngo twakize, narigize itegeko mu wanje, n'ubu ndahari, umugore n'abana baritanze.
Ni kama imepita miaka 2. Nimeifanya kwangu imekuwa sharti kwangu, najua imekuwa hivyo. Hatushukuru kwamba tumepata. Hata leo mimi siyuko, mke wangu na watoto wametoa.
Kuko ni ugusobanukirwa, ni uguhishurirwa.
Kwa maana ni kuelewa, ni kufunuliwa.
Uzi abantu bapfuye muri kino cyumweru, uzi abantu bari mu muganga kwa muganga, ariko wiwawe muna amahoro, mwanyu ntawapfuye, wamara ugashika n'inyungu ukajya kuvuga ngo Mana ushimwe.
Unajua watu wengi wamekufa katika wiki hii. Unajua watu ambao wako katika hospitalini, lakini wako katika amani, hakuna yule ambaye amekufa. Sasa wewe unafika wiki ya pili unashindwa kushukuru.
Uzoshima gusa kuko wakoze impanuka ugakira.
Sasa wewe utashukuru kwamba umefanya ajali na umepona.
Ishimwe ntizarikomera koko twakize impanuka.
Shukrani ambayo inakuwa na nguvu ni ila
Igikomeye cy'ishimwe ahubwo nuko twanyuze aho twakora impanuka tigikore.
yego.
Ndasubira mu Rwanda. Ishimwe ntizarikomezwa Nuko twarwaye tugakira.
Shukrani haiwezi kuwa ya muhimu kwamba tumeponywa.
Ishimwe riza rikomera yuko tutakoze impanuka kandi twaranyuze aho twari gukora impanuka.
Sasa basi shukrani inakuwa na uzito kwamba tujafanya ajali na basi tumeweza kupitia mahali ambapo pamefanyika ajali. Ni hivyo mchungaji.
Byabaye itegeko mu wanje, ni itegeko, niyinga niyinga, buri wese niyinga tuba gushima, tuvuga ngo Mana ndagushimiye kuko njyewe n'umugore n'abana.
Kwangu imekuwa amri. Kwangu imekuwa amri. Tunasema kwamba mimi na mke wangu na watoto tuko wazima.
Barashakwatira gukorera Imana, barashakwatira gukorera Imana.
Wewe bado unasukumwa kumtumikia Mungu, bado unasukumwa kumtumikia Mungu.
Waranyazwe zirahera, ugenda usubira mu wawe, wibaze, yimire.
Basi yako yameenda kitambo. Nenda urudi kwako, ujifikirie tena, ujifikirie tena.
Impamvu dukorera Imana rero ni izihe?
Sasa sababu ambazo zinatufanya kumtumikia Mungu, sababu ya kwanza,
Ni ngo igihe dukorera Imana, gituma dukorera Imana, ngo ni igihe cyacu gifite iherezo.
kitu cha kufanya ambacho tunamtumikia Mungu ni kwamba siku zetu zina mwisho.
Hari igihe kizagera tutagishoboye gukora.
Kuna siku ambayo itafika tutashindwa.
Impamvu ya kabiri gituma dukorera Imana ngo nuko Imana izabitubaza.
Sababu ya pili ambayo inatufanya kutumikia Mungu ni kwamba Mungu atatuswali, atatuuliza.
Biravuga ngo kuko twese ngo tukwiye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'Imana
Biblia inasema sisi sote ambao tunafaa kusimama katika mbele za kiti cha enzi cha Mungu, kila mtu anahesabiwa kupitia yale ambayo ameyafanya.
z'Imana, umuntu wese ngo akabaza umurimo wiwe yakoze. Haleluya.
Amen.
Ejo bundi tuba twiga kuri theology, Kavoma yatwigishije imanza zirindwi: urubanza rwa Kristo, urubanza rw'Imana, urubanza rw'imirimo, urubanza zose ni zirindwi.
Tukiwa shuleni, Dr. Kavoma ameweza kutufunza judgment ya Mungu, hukumu ya Mungu, hukumu ya kazi, hukumu ya Yesu. Zote ni hukumu saba.
Ariko arico tuza tuvuga zafashe cyane urubanza rwa Kristo n'urubanza rw'imirimo.
Lakini hukumu yake Yesu na kazi, na
Urubanza rwa Kristo tuzobazwa ngo se ko natanze ubugingo bwanje, ko natanze umwana wanje, impamvu zatumye utamwizera ni izihe?
hukumu yake Yesu ni iko hivi. Mbona nimetoa mtoto wangu? Ni nini ambayo imekufanya kutokumwamini? Hiyo ni hukumu ya Yesu.
Impamvu utamwizeye ni izihe?
Ni nini ambayo imekufanya kutokuamini Yesu?
Cya kabiri, igitabo urubanza rw'imirimo.
Ya pili. Sasa hukumu ya matendo.
Ngiye kubona ngo mbone ko igitabo kibumbuwe, arico gitabo cy'ubugingo cyanditswe amazina y'abazaragwa ubwami bw'Imana.
Nikaona kitabu kimefunguka ambacho ni kitabu cha uzima ambayo imeandikwa majina wale ambao atakayerithi ufalme.
Mbona ngo n'igitabo cy'imirimo.
Nikaona kitabu pia cha kazi,
Amen.
cha matendo.
Rimwe na rimwe iwacu nza nkunda gufata ikaye y'icacumi,
Huwa sometimes nachukua kitabu cha,
nkabwira comptable mpeza ikaye y'icacumi, nkagenda nandika amazina y'abantu.
naitisha accountant, anakuja ananipea kitabu cha fungu la kumi, naandika John.
John kandika mu kwezi kwa mbere, kabara mu kwezi kwa mbere ngasanga atarakoze, ngashyiraho gatiri
John, najaribu kumwangalia mwezi wa kwanza, napata hajaandika, naweka
akarongo nyine.
huyo namtoa.
Hanyuma nkabara ukwezi kwa kabiri, bamwe ngasanga amezi 12 yose yashize nta faranga atanze, kandi kibaza icyo azaja gukora ni mu kanisa.
Na angalia mwezi wa pili. Kuna wengine napata kwa muda wa mwaka wote imeisha bila kutoa. Sasa najaribu kufikiria kitu kinamlitanga Jumapili kwa kanisa.
Tuzojana mu ijuru n'imirimo,
Hatutaingia katika mbinguni kupitia matendo, lakini matendo yanadhihirisha kwamba tumeokoka.
ariko imirimo n'imbuto zerekana ko twakijijwe. On connaît l'arbre par ses fruits. Umenye igiti ku mbuto zacu.
Mtu huyu anafaa kuzaa matunda yake.
Haleluya.
Amen.
Uzumenyesha umwembe niko ko ari umwembe, si uko weze imyembe.
Ni nini ambacho kinakudhihirisha maembe? Ni mti wa maembe ni kwamba ni maembe.
Habe na Yesu yavumye cya giti yasanze kitadacera.
Hata Yesu ameweza kulaani mti kwa maana hukuweza kutoa matunda.
Nkunze guhamagara abantu nkamuhamagara ngo ese ko amezi 12 yashize utaratanze icya cumi niki byateye?
Huwa anapigia mtu, mbona miezi 12 imeisha bila kutoa fungu la 10 ni nini?
Akazana impamvu ngo ni ubunebwe, ngo niki, ngo niki.
Anaanza ni udhaifu, ni nini na nini.
Nkamubwira ngo urubanza ruri imbere yawe, igitabo cy'imirimo kizobazwa.
Namwambia kuna hukumu mbele zako katika kitabu cha Matendo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakwisha, zizohagarara.
Indirimbo n'ibyigisho arige bizashira.
Walio imani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Atukuzwe Mungu wa milele.
Atukuzwe Baba.
Haleluya.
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 Hari umugabo w'umunyamerika uherutse gukora yarantangaje.
Kuna yule ambaye amefanya kitu Amerika akanishangaza.
Yari umutunzi ufite miliyari 8 z'amadolari.
Alikuwa
Yari mu bakire bakomeye muri Amerika.
alikuwa mmoja wapo matajiri katika Amerika.
Ariko kubera gukira, ngo umutima uramubwira ngo igihe cye cyo kugenda kiragera, umwana yaje mu gihe cyawe kiregereje.
Juu alikuwa ameokoka, akasikia moyo wake unamshuhudia kwamba anafaa atoe pesa zake.
Ngo natanga afashije abantu. Aratanga, aratanga, aratanga.
Akatoa pesa zake, akazitoa zote akazitoa.
Arazitanga, zirashira, kugeza igihe yagurisha amazu yari arimo. Ubu nyine ari mu ihema, yakodesheje ngo ategereje kugaruka kwa Yesu.
Ikafika mahali akaanza kuuza nyumba zake ambazo alikuwa anaishi. Kwa sasa anaishi katika hema, anasubiria kurudi kwake Yesu Kristo.
Abagabo bahishuriwe ukuri.
Watu ambao wameweza kufunuliwa.
Abahishuriwe ukuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikibazo nuko tuti we nagize ejo bundi nabwiye akuzukuru kanje, mfite akuzukuru, abuzukuru, mfite akuzukuru kanje gatoya.
Niko na wajukuu, nimeambia mjukuu wangu saa hizi naanza kuwafunza Kako na miaka?
Ndimo kubigisha gukorera Imana n'akana k'imyaka 5. Kamaze gufata kana myaka 5. Kamaze gufata amagambo atatu mbabwishije.
Kameanza kushika maneno matatu kwa yale ambayo nimefunza.
Kamenya gutanga icacumi.
Kameweza kuelewa kutoa fungu la 10.
Kamenya kubesha ko ari bibi.
Kama najua kwamba kudanganya ni vibaya.
Kamenya ko kugira nabi ari bibi.
Kanajua kutenda vibaya ni vibaya.
Kandi kugira nabi kamenya gusaba imbabazi.
Kanajua kwamba kakifanya vibaya kanafaa kutubu.
Ejo bundi umuntu yamuhaye amashiringi 100.
Basi mtu akampea 100.
Azamwira baba, azanyita kuko ba nyirsingo azamwita.
Ananiita baba.
Arambwira ngo baba, ngo kwani nitatoa ngapi?
Akakuja akaniambia, baba, nitatoa pesa ngapi?
Sinari mpari nukuri.
Mimi sikuwa.
Ariko ndamenya ngo ndavuga umwana yarafashe. Bakubwira ngo abavyeyi umwana azafata, niba ushaka kwigisha umwana wawe ngo azobe ikintu.
Nikajua mtoto ameshika. Mtoto anashika.
Iyo arenze imyaka 10 atarigishijwe, ibindi bose wirukanka inyuma y'ubusa gusa.
Ukitaka mtoto wako akue kitu fulani, ukiona mtoto amepita miaka 10 bila kufunza,
Ubundi uburezi butangira mu mezi 4 utwite mu nda ukageza ku myaka 10.
mtoto anaanza kufunzwa kwa miezi 4. Anafaa aanze kufunzwa kwa miezi 4 hadi miaka 10.
Iyo bubuze ibindi gusigara wirukanka.
Ukiona hiyo miaka 10 imepita,
Kuko umwana azatangira kumva afite ari urusoro rw'amezi 4,
mtoto anaanza kusikia akiwa na miezi 4 kwa tumbo ya mamake.
azi gusaba imbabazi.
Mtoto anaanza kuomba msamaha.
Iyo yagize nabi ukabona akanwa ngo kwani nimefanya vibaya baba?
Mtoto anaanza kuambia je,
Ukamubwira ngo unakoze nabi, ukamubwira ngo sorry. Amaze kubimenya.
anajua akitenda vibaya anatubu.
Ejo bundi yagiye kwa nyina ndamubwira ati uyu mwana uko ndagira ubwoba kuko agiye iwawe mutazamwigisha neza, ko ndashaka mwigishe neza akurire mu birenge byanje.
Sasa mtoto alienda kwao, nimeanza kudhoofika kwamba huyu mtoto mama yake anadanganya, baba yake anadanganya, huyu mtoto atagrow aje?
Naho nyina azabesha, ise azabesha, umwana azokura uburezi. Ise ni umunyamanyanga, azamenya abagabo n'ibindi byose gusa, ibi byose uwo nguwo umwana azokura uburezi.
Baba yake ni mdhaifu. Je, huyu mtoto atagrow aje?
Abana badutezeho ibintu bibiri bikomeye: uburere n'umurage.
Kuna vitu mbili watoto wanatarajia kwa mzazi, malezi na inheritance.
Haleluya.
Amen.
Uburere ni iki?
Urithi.
Ni twebwe
Sasa malezi ni sisi.
badutegereje ko tubigaho neza. Umurage ni iki?
Na urithi ni kuwapea Kristo Yesu.
Ni ukubaraga agakiza kari muri Kristo Yesu. Apostle yavuze ijambo ryiza ejo bundi Gitwaza, yaravuze ngo ise ntiyamusigiye ifaranga, ngo nta yamusigiye, ngo yamusigiye agakiza ko muri Yesu, ngo ariko ngo nta mazu, nta nzu, nta hoteli nziza ku isi ngo atarararamo, ngo nta muntu ukomeye ku isi ataramuramutsa, ngo nta ndege nziza ku isi ataragenderaho, ngo ntaho arakomanga ngo kubera iki?
Apostle amesema neno zuri Gitwaza, akasema babake hakumwachia pesa, hakumwachia ng'ombe, lakini amemwachia wokovu. Lakini hakuna hotel kubwa ulimwengu hajalalia. Hakuna mtu mkubwa ulimwengu hajaisalimia. Hakuna ndege nzuri ambayo hajafly nayo. Hakuna mahali ambayo hajabisha hawezi kufunguliwa, kwa maana babake amemwachia wokovu.
Agakiza se kaja bikamusigiye. Uzosigira umwana wawe iki? Amatiku yo mu muryango
Je, utaachia nini mtoto wako?
zaragiye, aragiye kabisa.
Shirama.
Nka papa ngai ngo muze ngo kuvuga neza. Umva Mwuka Kagara umva Imana yawe, umva Imana. Nari ngiye kuvuga ngo munyohereze pikipiki ntahe.
Bado.
Munyohereze pikipiki ntahe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ibyo duha dukora tuzobibazwa.
Yale ambayo tunayofanya tutaweza kuulizwa.
Impamvu ya gatatu ngo nuko umusaruro mwiza uri imbere,
Sababu ya tatu ni kwa maana msaruro mazao ni manufaa kwetu.
ngo ni inyungu zacu. Gukorera Imana umusaruro wabyo mwiza nta bandi bazawuragwa, ni twebwe n'abana bacu.
Mazao ya kesho ni manufaa kwetu. Hakuna wengine ambao wataweza kurithi, sisi na watoto wetu.
Nidukorera Imana neza nta bandi bazoragwa papa, umusaruro ni salaire ni yacu.
Tukimtumikia Mungu vyema, hakuna wengine watarithi hayo, ni sisi. Ni sisi na watoto wetu.
Amen.
Amen.
Yaranditse Yesaya aravuga ngo muvuge neza, ngo kuko abakiranutsi bazagubwa neza, ngo kuko baziturwa imirimo yabo.
Isaya ameweza kuandika akasema, nena vyema kwamba wenye haki watarithi, kwa maana basi wataweza kuzawadiwa kazi zao, wataishi vizuri, wataweza kuvuna kupitia yale ambayo wameweza kuyafanya.
Abakiranutsi bazogira gute? Bazogubwa neza. Kubera iki? Bazosoroma ibyo bakoze byiza. Impamvu ya gatatu ukora Imana ni iki? Mu gihe cyacu, kuko umusaruro uvamwo ni inyungu zacu n'abazodukomokaho.
Sababu ya tatu kumtumikia Mungu kwa muda wetu ni kwa maana matokeo ndiyo manufaa yetu na vizazi vyetu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nukorera Imana neza abana bawe bazunguka.
Ukimtumikia Mungu vizuri, watoto wako wataweza kupata mengi.
Nageze ejo bundi Kampala, nsanga inzu bubakiye Leti Kabuye, abayumbe bamwubakiye nziza cyane.
Nilipofika Kampala nikapata nyumba wameweza kumjengea Kabuye.
Arambwira umugore, arambwira ngo nta muryango wabo ni bakeya cyane, amafaranga ngo benshi yatanze n'abayumbi.
Nyumba nzuri vizuri. Akasema watu wa familia pesa mingi imetolewa na waombezi.
Nibuka ukuntu agiye gupfa,
Nikakumbuka vile ambavyo alipoelekea kufa, pana mahali siwezi nikataja, ukuje nikwambie mahali hapo chini ya mwamba.
hari urwara ahantu ntovuga agasize kurangira niba ushaka uzoze nzohakurangira urwara ahantu twose gusengera Imana. Nasanze ahamaze amayinga abiri
Nimepata akiwa hapo kwa muda wa wiki mbili akiwa amejiwekea box bila kukula kwa muda wa wiki mbili, ndipo alienda hadi akakufa.
yisasiye igikarito, ashonje cyane, amayinga abiri atari azahindura. Nibwo yagiye ngo ashike Imana yamusaruro. Iyo dukora Imana neza, inyungu ziza zivamwo ni izacu n'abazodukomoka.
Basi tukimtumikia Mungu vizuri, manufaa, matokeo mema ni yetu na watoto wetu.
Urashaka kuzobona umusaruro mwiza, urashaka abana bawe bazogwa neza bakabaho neza utagihari, korera Imana mu gihe cyawe neza, kuko ibizovamwo, inyungu izovamwo ni umusaruro w'abana bawe.
Kama unataka kuona matokeo mema, watoto wako waishi vizuri, wewe usipokuwa, basi mtumikie Mungu kwa muda wako, kwa maana yale ambayo yote yakatoka ni kupitia kwa kazi ambazo unazifanya kwa sasa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wewe tumeze nk'abantu ngo utubwire ibinyoma, kandi tumeze nk'umuntu wicuza ibyo wavuze. Tegereza isezerano kugeza ibihe ibihumbi. Mana tumeze nk'abantu kandi ndukora nkaboye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo myiza twakubonanye.
Ishimwe ryawe turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo kubonanye.
Ariko Mana,
Nduko zisoni habwa ikuzo Mana yacu urabikwiriye.
abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso babakokaza isoni.
Barabahemukira.
Wowe ntuzuhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yacu kuko urarikwiriye. Nuko haleluya. Niyo nimugoroba ntokwigisha, numvise neza ku butumwa bwiza hano muri musozi.
Hata kama jioni siwezi nikafunza. Nimesikia
Iyo umwuka mpamirije neza, narimo mbwiriza ariko nari ntaruva ku butumwa Imana yambaye ko bushitse, ariko amanywa y'umunsi wa none numvise neza ko butera ngo te burashitse.
Roho akikubaliana nami. Nilikuwa nimehubiri lakini sikuwa nimesikia ujumbe umefika. Lakini siku ya leo nasikia ujumbe umefika kwenu.
Umukoro ni uwawe kubyumva cyangwa ukabusuzugura n'utabusuzugura byose.
Sasa jukumu ni kwako, kama utapuuza wala utatilia maanani.
Ico jewe nshinzwe, ico nashizwe, nari nikoreye igishambagara REV
Lakini kile ambacho nimewekea kwa moyo ni kama nilikuwa nimewekewa kitu kwa kichwa,
ndagituye.
basi nimeweza kutua chini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kubera ko dukora Imana mu gihe cyacu, nuko umusaruro uvamo ni uwacu n'abazadukomokaho.
Kwa nini tunatumikia Mungu kwa muda wetu? Ni kwa maana manufaa ni yetu na wale ambao ni vizazi vyetu vijavyo.
Dawudi yaravuze ngo nari umusore, ngo none ndashaje, ngo sinari nabona aho urukiranutsi urubyaro rw'Imana rureka cyangwa ngo
Daudi ameweza kusema, nikiwa kijana bado mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akiteswa wala uzao wake uteseke.
siko bizaba, siko bizaba.
Si haitaishi hivyo, haitakuwa hivyo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Siko bizaba kubategereza Uwiteka, ntawe uzakorwa n'isoni, keretse abava mu masezerano ntambara.
Haitaishi hivyo kwa wale ambao wanamsubiri Yesu. Hakuna yule ambaye atakayeaibika, bali wale ambao toka katika agano wala ahadi ndio wataaibika.
Amen. Tukuzwe Mungu wa milele.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Abagalatiya 6:9 ngo Imana ntinegurizwa izuru, ngo Imana ntinegurizwa izuru, ngo ico umuntu abiba nicyo azasarura.
Wagalatia 6 inasema hivyo kwamba Mungu aweze kuulizwa kile ambacho mtu upanda ndicho ataweza basi kuvuna.
Ubibira mu mubiri wiwe, muri uwo mubiri azabura gusa.
Ukivuna, ukipanda katika mwili wako utavuna kuoza.
Haleluya. Reka mvuge izi inyungu rero nka zingahe nihuta.
Basi wacha tuangalie manufaa.
Inyungu ya mbere, ngo iyo dukora Imana neza mu gihe cyacu,
Manufaa tukimtumikia Mungu vizuri kwa kipindi chetu, kwa muda wetu.
ngo tuba twamenye kuzuza umugambi w'Imana,
Kwanza
tuba twamenye gusohoza icyo Imana yaturemeye.
tumetimiza kile ambacho Mungu ameweza kutuumbia.
Twaremewe guhimbaza Imana, twaremewe guhimbaza Imana. Iyo umuntu akora Imana, twaremewe.
Ukitumikia Mungu, Rick Warren ameandika sababu ambazo Mungu ametuumba.
Rick Warren yavuze impamvu zitatu zatumye Imana irema, impamvu zitatu zatumye Imana iturema.
Mojawapo ya kwanza
Impamvu ya mbere, ngo twaremewe guhimbaza Imana.
ni kumtukuza Bwana.
Iya kabiri, twaremewe gusa na Yesu.
La pili, tumeumbwa kufanana na Yesu.
Iya gatatu, twaremewe kuba mu muryango w'abana b'Imana.
La tatu, kuishi katika familia ya Mungu.
Iya kane, twaremewe kwamamaza ubutumwa.
Ya nne, kwa kutangaza Injili.
Iya gatanu, twaremewe kuzabana n'Imana iteka ryose.
Ya tano, kuishi pamoja na Mungu milele na milele.
Kanani we, Kanani we, Kanani we, yo Kanani we, Kanani we, tuza kugera mu ryari ko none wo Kanani we, yo We tuzakugera mu ryari we. Imana iherutse kumbwira ijambo
Kuna kitu Mungu ameniambia,
ushize umwaka, basi imyaka kuba nk'ibiri nari ndwaye, Nari ndwaye ndi kumwe ndi kuri sha.
ni kama miaka 2 nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa mahali mahututi.
Singiye kurivugira iki kambyore kangaruke muri Gukorera Imana neza inyungu ziva mu ya mbere ngo ni ugusobanukirwa, kumenya kuzuza icyo twaremewe.
Wacha niache. Basi kumtumikia Mungu, matokeo kwanza ni kutimiza kile ambacho Mungu ameweza kutuumbia.
Twaremewe guhimbaza Imana, ntabwo twaremewe kuzana no korora, ntabwo twaremewe gucuruza.
Hatukuumbiwa kuzaa tu, hatukuweza kuumbiwa kufanya kazi, basi ni kufanya kazi za Mungu.
Ibi ni ibidufasha muri ubu buzima. Twaremewe amasaha bampaye yarangiye.
Muda ni kama unaisha.
Cya kabiri, ngo iyo dukora Imana neza mu gihe cyacu bihesha Imana icubahiro, bituma Imana ihabwa icubahiro.
La pili, tukimtumikia Mungu kwa muda wetu inamtukuza Bwana, inafanya Mungu kutukuka.
Biravuga ngo nibabona imirimo yanyu myiza bizabaheze guhimbaza Data mu ijuru.
Biblia inasema ukiona matendo mema basi atafanya Mungu kutukuka. Haleluya!
Iyo dukorera Imana neza
Basi tukimtumikia Mungu vyema inamfanya Mungu kutukuka.
bituma Imana ihabwa icubahiro. Haleluya.
Haleluya.
Cya gatatu, inyungu ya gatatu, ngo bituma tugira umutima ushikamye
La tatu, manufaa ya tatu ya kufanya kuwa na moyo ambao ni
uticuza,
moyo ambao uko strong na huwezi kuichuza niki.
uticuza. Wanyura mu bibazo. Haleluya. Ubukene bukaza bukakubitaho ugashikama, ubufuzi bukaza bukakubitaho ugashikama, kubera kuko wakoreye Imana neza bituma imitima yacu ishikama igakomera.
Wajua ukifika mahali ambapo uanze kushindwa, ambapo umetumikia Mungu vizuri, unafaa kusikia moyo wako umeshikamana.
Twasomye ijambo ry'Imana ryavuze ngo nkwiriye gukora imirimo y'Imana wantumye akiri ku manywa.
Tumeweza kusoma neno la Mungu, imesema nafaa kufanya kazi Mungu bado ukiwa mchana.
Shishikara mwene data, ntibagase kuguhata gutanga icyacumi.
Rafiki yangu, usisukume kutoa fungo la kumi.
Ni inyungu zawe, si inyungu za pasiteri.
Ni manufaa yako, si manufaa ya mchungaji.
Ntibaguse guhata kwishura ikibanza, ntibaguse guhata ku bindi zose. Ni inyungu zawe, ni inyungu zawe, ni inyungu zawe.
Wasikuambie kulipa rent, ni manufaa yako, ni manufaa yako, ni manufaa yako.
Umurimo wawe ni uwo gutanga.
Kazi zako ni kazi yako, jukumu lako ni kutoa.
Ba pasiteri niba bikoresha nabi tuzobibazwa, nibo bazobibazwa.
Wachungaji wakitumia vibaya hautaulizwa.
Umurimo wacu ni ugukora, kubikoresha neza, niba bikoresha neza nta kintu.
Kazi yako ni kutoa. Wachungaji wao ndio wataujumika, inafaa vile ambavyo inafaa kufanya.
Korera Imana neza kugira ngo wiyemere inyungu ze zizaza, kugira ngo Imana ihabwe icubahiro, kugira ngo ijoro ritazagutungura ugasigara wicuza ukavuga ngo ngo nakoze iki.
Sasa kwa kupata baraka, toa ili Mungu atukuke, ili usiku usije ghafla kwako ujipate
Kora Imana mu gihe cyawe, unajuta.
unajuta. Yego.
Imana ibaheze umugisha, Imana ibagasane, Imana ibashoboze, Imana ibafashe, Imana ibaguhishurire, Imana ibahe kumenya kuyikorera mu gihe cyayo.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awawezeshe. Mungu awabariki. Mungu awaweze kufunuliwa. Mungu awawezeshe, kwa maana siku zenu zisije kuisha.
Iminsi yanyu ntigapfe ubusa. Mwakira ijambo ry'Imana.